Ndugu zangu, namshukuru tena Luba, muumba pekee wa kweli, ambaye ametuwezesha tena kukusanyika kwa siku ya leo kama ebasi ambayo wanaita kanisa, ili kuja chakula kumrazi, ili kuja kula chakula hiki cha kiroho kwa siku ya leo, chakula ambacho kinatubadilisha, chakula ambacho kinafanya sisi tuwe watu wazuri, na ndio maana tuko hapa kwa siku ya leo. Na ni kumshukuru tena mwalimu wetu pekee ambaye ni Zulula 100, mzaliwa wa pili, ambaye ametuletea ukweli huu uliofichwa na wale ambao waliouficha, wazungu na damu mchanganyiko, lakini kwa udhihirisho wa huruma na upendo wake Luba Tite, ukweli umerejea, mzaliwa wa pili yupo, na watu walio wengi wanasikiliza, wanasema ndio, huu ndio ukweli ambao tulikuwa tunatafuta kila wakati, na ndio huu, na hamtajutia hata siku moja, kwa sababu huu ndio ukweli, na pembeni ya ukweli hakuna ukweli mwingine, hakuna kweli mbili, kweli ni moja tu, ndugu zangu. Kama kawaida, vitabu vyetu vipo, Bibèl:, kitabu cha demonolojia, Karata Dubisi ambaye ni Enoki, Karata Mukaisidi na vitabu vingine vyote ambavyo bado viko katika lugha ya Kifaransa, ila vinapatikana kwenye tovuti ya leseditionszululasa.com. Ndugu zangu, siku ya leo kama gisi mnavyojua, ni mara nyingine tena ambapo tunaendelea na mada yetu kuhusiana na ndoa. Maana neno limeruhusu kwamba tuongelee ndoa hadi pale mlango utakapojifunga, basi tunasimama tunaingia kwa mambo mengine. Maana kwa nini? Kwa sababu maisha ambayo tuko nayo kwa wakati huu na matatizo yanayojidhihirisha katika ndoa ni mengi mno, na hayo yote yanatokana kwa sababu walio wengi hatukuandaliwa, hatukufunzwa namna gani tunavyotakiwa kuingia katika ndoa, nini tunatakiwa kufanya ili kwamba ndoa yetu ipate kudumu. Kwa hiyo tuliingia ingia tu walio wengi bila kujua chochote ambacho mtu anatakiwa kufanya. Ndio maana neno limeruhusu kwamba kupitia mafundisho ambayo mzaliwa wa pili ameshayaleta tupate kuongea, na ikiwa kuna itilafu katika ndoa zetu tunaangalia, tunasikiliza, alafu tunachukua hatua ambayo ni nzuri ili kuimarisha na kusimamisha ndoa zetu. Nyote mnajua kwamba ndugu zangu, kuna watu walio wengi kama gisi nilivyoanza kutanguliza katika hali hii inayoonekana, yani tuseme dunia hii, wanaojitia kweli kweli, wanaojiweka hali na mali ili kuanza ndoa zao bila kujua ni tabia gani ambayo wanatakiwa kuwa nayo katika ndoa. Wengine wataenda kuoa kwa sababu wao wanafikiria tu ni tendo la ndoa tu. Wanaenda, lazima mimi na mimi pia lazima niwe na mke, kwa sababu katika akili yake ni tendo la ndoa tu, ndio ndoa tu peke yake. Na wengine wataenda kuoa kwa sababu wameshawishika na marafiki zao, wenda wameona kwamba rafiki yangu ameoa, mwingine ameoa, mwingine ni mimi tu ndio nimebaki, hata na mimi niingie bwana. Anaingia bila hata kujitayarisha, bila hata kujua ni namna gani anatakiwa sasa kufanya ili ndoa hiyo ipate kudumu. Na kuna wengine ambao nao pia hawapendi tu kubaki peke yao, wanapenda kuwa na mtu mwingine pembeni, na ndio maana watachukua wake, wataoa. Sasa wanapoingia humo hawajui ni nini cha kufanya ili ndoa ipate kudumu. Nimeshatoa video kadhaa ambazo nyote mnajua, tumetoa mafundisho hapa ambapo nimeeleza katika mafundisho hayo kwamba katika ndoa kunatakiwa kuwa mambo matatu ambayo ni ya msingi. Na jambo la kwanza nikasema kwamba ni mazungumzo. Katika ndoa kuna ushirikiano na kuna heshima. Maana kusipokuwa na mazungumzo hakutakuwepo na ushirikiano, na ikiwa hakuna ushirikiano hata pia heshima haipo, na hiyo ndoa tayari inaingia katika hali ya kwenda kuharibika, kubomoka kabisa. Haya ndio mambo ambayo mnatakiwa kuyaelewa na muyaweke kabisa, ndugu zangu, katika ufahamu kwamba mambo matatu katika ndoa: mazungumzo, narudilia, ushirikiano. Ushirikiano ni pia uaminifu, maana unapokuwa na ushirikiano mzuri na mwenzio, kuna mambo mengine mengi sana ambayo utaepuka na ambayo hauwezi ukayafanya ikiwa una hayo mambo. Kwa hiyo na heshima ni kwa upande wote mbili, mwanaume na mwanamke, yani mme na mke, iwe hivyo. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha demonolojia ambayo inatueleza kuhusiana namna gani tabia tunatakiwa kuwa nayo, maana tutaongelea ushawishi wa demon katika ndoa, kuangalia hali mbalimbali ya demon gisi zinavyosumbua namna gani ndoa. Unapoona hii hali iko hivi, ina maana kwamba kuna demon, aina fulani ya demon ambayo inasumbua ili ndoa ipate kuharibika, na kwa nini zinafanya hivyo. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 257 hadi 260. Inasema hivi: kuhusu mambo ya kina kwa ajili ya ndoa, ni vizuri mwanaume aendaye kulingana na neno kutoacha ndoa yake na mwanamke aendaye pia kulingana na neno. Hivyo ndivyo demonolojia inaanza kutuambia. Hapa wanaongelea watu waliokubali ukweli wa neno la Luba, ambao wanapenda kutembea, ambao wamekubali kweli kweli kwamba huu ndio ukweli unaokoa, unaokomboa, unaobadilisha. Sasa wanaelezwa hapa, ikiwa wewe ni mwanaume unayetembea kulingana na ukweli wa neno la Luba na mke wako pia anatembea kulingana na ukweli wa neno la Luba, kwa hiyo sio vizuri, haipendezi wewe mwanaume aza mwanamke zaidi, tunaanza mwanaume kumwacha mke wako ambaye naye pia anatembea kulingana na ukweli. Ila mtaniambia ina maana kwamba mambo ya talaka za mtu kweli kweli hawawezi wakachana. Tutafika huko, tutafika ili kuonyesha ni wakati gani ambapo ndoa inaweza, hata kama mko katika neno, ni lini ndoa inaweza mnaweza mkatengana. Hayo tutafika hapo baadaye, maana kuna watu ambao wanaweza wakamwona mwanamke labda hata kwenye mitandao ya kijamii, inaweza kuwa Facebook, sijui Twitter, sijui wapi na wapi, Instagram. Anamwona mwanamke, anamwona sura yake jinsi alivyo, anamfurahia, lakini hajui tabia ya mwanamke huyo iko namna gani, hajui mawazo yake yako namna gani, hajui maisha yake ya hapo awali yako namna gani. Yeye ameona tu sura, hajaona hata mwili wote mzima. Tayari yeye amefariki kabisa. Sio kufariki, lakini amependa kweli kweli. Lakini tabia zingine yeye hajajua, hajui chochote ambacho kinaendelea, ila mawazo yanaingia na upendo kweli kweli unaanza, unaingia kweli kweli na mtu ambaye bado hajamuona hata siku moja, yaani ni kwenye mtandao tu wanaonana. Sasa anasema mwanamke huyu anampenda. Maongezi yananoga, si ndio? Kwenye mitandao yananoga nini, na kila mtu ambapo anapoingia kwenye mtandao si anajikwatua nini vizuri, wa kujipodoa anajipodoa, haijakatazwa. Mwanaume anafurahi kweli kweli, lakini kuanzia huku chini hajui yuko namna gani. Labda wengine wanasema kwamba imani si mtu anaweza kumwambia asimame tu na ataona haina shida, lakini zaidi sana kuhusiana na tabia hauwezi ukaona hata kama mtu anasimama. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo huwa inatokea. Mwanaume anapenda mwanamke kabisa, anampenda, anamfurahia. Sasa watakapokutana live sasa, ana kwa ana, macho kwa macho, utakuja kuona hata mwanaume mwenyewe ambaye alikuwa akiongea na huyu mwanamke kwenye mtandao, anapomwona live anashindwa hata kuongea, ni kitu kingine kipi ambacho ataongea. Maana mambo ya mtandao na live ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Anashindwa, anaanza kuangalia, anashindwa nini cha kufanya, au cha kuongea. Ndio maana wanatuambia hapa kwamba kuhusu mambo ya kina kwa ajili ya ndoa, ni vema kwa mwanaume aendaye kulingana na neno kutoacha ndoa yake na mwanamke aendaye pia kulingana na neno. Yaani mwanaume anaoa mwanamke aliye na maadili kama ya kwake, sawasawa naye. Anaoa mwanamke aliye na kanuni sawa na zake. Hapo mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu katika hali hii inayoonekana tunajua kwamba kuna wanaume yeye ndani ya kichwa chake ni ndoa tu ya wanawake wawili, yani mitatu.
Utakuta ni hivyo, lakini kwa sababu kuna serikali zingine wakati mnapoenda kuoana wanauliza, kuna serikali zingine, je, utasaini kwa ndoa ya mitaala au ndoa ya mwanamke mmoja? Huyo mwanaume anaweza akakwambia kwamba mimi nitasaini kwamba mitaala, lakini sitaoa kabisa wanawake wawili hata mwingine. Usikubali, hapana kukubali, hapana kukubali. Sio kwamba labda baadaye ataacha kama kisi, no, ni kitu ambacho kimo ndani mwake, lakini hapendi. Kwa hiyo hayo ni mambo. Kwa hiyo ndio maana mnatakiwa kuwa na kanuni moja, mawazo moja, yani nyote hivyo ndivyo inavyotakiwa kwanza. Kwa hiyo yote niliyoanza kuongea hapo ulikuwa ni utangulizi. Sasa tunaingia sasa ndani ya kina kabisa cha mafundisho. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 258 inasema, hata hivyo, ili kuepuka kiroho uambukizaji wa demon, kuna mkato. Alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Uambukizaji kiroho wa demon kuhusiana na ngono au tendo la ndoa, zaidi sana ngono tutatumia kwa sababu tendo la ndoa ni kati ya wanaume ambao wameoana. Ni kama vile demon zinakupatia msukumo. Sikilizeni kwa makini. Demon zinakupatia msukumo wa ngono ambayo inapitiliza hata kiasi. Ndiyo, yani kweli kweli ile hamu ambayo haina hata mipaka. Huu ni uambukizaji ambao demon anaweza kukuambukiza, yani au unashindwa hata kujizuia kuhusiana na huu msukumo wa ngono ambao unapita hata kiasi. Kwa hiyo huu msukumo unachochewa zaidi sana na demon zinazoitwa demon zenye umbo la mbuzi ambazo zinaitwa bebanda mbudima mudima bobi katika lugha ya asili. Hiyo ndio inasukuma zaidi sana, yani huu msukumo wa ngono inayopitiliza. Na huu msukumo hauishii tu hapo. Sasa hizo demon zitapenda kwamba muulete sasa katika maisha yenu, katika ndoa yenu, mambo mengine, yani aina nyingine ya tendo la ndoa ambayo iko tofauti kabisa na kawaida. Ndio maana hizo demon zinaweza zikasukuma watu katika tendo la ndoa kufanya mambo ambayo ni ya uchafu. Kuna wengine ambao watapenda hata kula kinyesi. Haya mambo yapo, eh? Yapo, yes. Kinyesi katika tendo, waweza wengine sijui watakunywa mkojo katika tendo. Hiyo ndio inaitwa scatofilia. Scatofilia ni hizo demon ambazo zinasukuma watu kufanya mambo ambayo ni ya aibu, ya uchafuzi zaidi sana. Kwa hiyo mambo kama hayo ni maambukizi ya demon katika hali ya kiroho. Ni demon ambazo zinaambukiza watu kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna mazoea mabaya ambayo wanandoa wataanza kuchukua. Mfano mwanamke, sikilizeni kwa makini kwa sababu tunaingia ndani ya mafundisho yenyewe. Mwanamke anaweza akachukua uwakilishi, sikilizeni kwa makini, uwakilishi wa uume wa mwanaume, anaanza kujiingiza ndani ya mwili wake, ndani ya siri, yani sehemu zake za siri. Aidha mwanamke, aidha mwanaume anaweza akachukua akaanza kumuingiza mke wake ndani. Aidha ikawa tofauti, kuna wanaume wengine ambao wanawaambia wake zao kwamba hey, niingize huko, anaingiza. Haya mambo ninayoongea yapo na ni uambukizaji wa demon katika hali ya kiroho ambazo zinasababisha watu kufanya mambo ambayo ni machafuko tuseme katika ndoa. Ndio maana demonolojia inasema hapa, hata hivyo, ili kuepuka kiroho uambukizaji wa demon, basi kila mwanaume aendaye kulingana na neno na awe na mke, mwanamke aendaye kulingana na neno, na kila mwanamke aendaye kulingana na neno na awe na mume, mwanaume aendaye kulingana na neno. Hivi ndivyo demonolojia inavyosema. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ikiwa mke na mume wanatembea kulingana na neno, wanatembea kulingana na kanuni moja wa wawili, tayari wanao ulinzi tayari wa neno dhidi ya maambukizi haya yote ya kiroho ya ngono kutokana na demon hizo ambazo nimezitaja hapo na zingine ambazo zinakuja baadaye, dhidi ya mambo mengi yawezayo kuzuru maisha yao ya kiroho pia. Kwa hiyo tayari ikiwa watu wanatembea wote wawili, mme na mke, wako katika neno, tayari neno linafanya nini? Linawapatia ulinzi dhidi ya maambukizi hayo kutokana na hizo demon ambazo zinapenda kusambaratisha na kuleta hali nyingine katika maisha ya kiroho, katika maisha ya nafsi. Hata afya inaweza ikaharibika, inaweza ikaharibika kabisa. Ufahamu wa mwili unaenda tofauti, mwili unakuwa tofauti kwa sababu kuna maambukizo ya kiroho kutokana na demon hizo ambazo zinapenda kuharibu ndoa. Alafu demonolojia tena inaendelea kutuambia mume, sikilizeni kwa makini, atimize wajibu wake kama mume kwa kumpa mke wake mapenzi anayostahili. Hapa kuna mabano: kumpenda, kumfikiria, kumpongeza, kumlinda, kuwa mwaminifu kwake na kumtunza. Alafu tutaendelea tena. Kwa hiyo maana kuna wanaume wanapooa hawajui namna gani ya kuwatunza wake zao, hawajui na namna gani wanatakiwa kutunza wake zao, kwa sababu walipokuwa na wazazi wao bado hawajaoa, wangali wanatembea tembea, wangali bado vijana, wakiishi pamoja. Ikiwa walikuwa na dada zao wadogo na hawajui namna gani hata ya kuwalea wa dada zao, za dada zao wadogo, mnafikiri kwamba itakuwa ni rahisi kumtunza mwanamke ikiwa hata dada zako nyumbani unashindwa namna gani ya kuwalea vizuri, aweza kuenenda nao? Sio mwanamke ambaye utamweza. No, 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 no. Kwa sababu haya yote pia ni mafunzo, ni mafundisho, namna gani hata nyumbani unavyoenenda na dada zako. Je, unaazirisha heshima kwa dada zako? Unawapenda? Yani kila kitu. Ikiwa hata kwenye nyumba huko mambo hayaende vizuri kwa dada zako, hata wadogo ambao unaishi nao ndani ya nyumba, sio kwa mwanamke ambaye utaweza kumtunza. Ili mnatakiwa kulielewa, sio kwa mwanamke ambaye utaweza kumtunza, hapana. Sasa watu hao wanapoingia katika ndoa watachanganya mambo sasa, maana watafikiri kwamba kama jinsi nilivyosema, mke yupo hapo kwa ajili ya nini? Ya kupika chakula, ya kufanya tu usafi ndani ya nyumba, ya kupanua, yani mguu huko mguu, yeye anapata 1 2 3, yani tendo la ndoa ndio yeye anafikiria kwamba mwanamke, hili ndio jambo ambalo linatakiwa kutendeka, kwa sababu katika mantiki yao ni hilo tu kwamba mwanamke yeye ni kupika, alafu jioni okay, mguu huko mguu huko, yeye bam bam bam, yes, hii ndio tendo, aidha hii ndio ndoa. Haya ni mawazo anaweka hivyo. Sasa asipopata hilo, aidha lisipoenda hilo jambo kama jinsi alivyofikiria, hasara inaingia, huzuni unaingia, machafuko, vurugu katika ndoa yanaanza. Ili mulielewa vizuri, mwanamume ameshamwoa mwanamke, lakini leo sio mwanamume, ni wote wawili, ingana kugusa upande wa mwanaume. Mwanaume ameshaoa mke wake, yuko naye nyumbani, anamwachililia, amnunulia hata vipodozi, mavazi hakuna hata kumnunulia na mambo mengine. Na hapa demonolojia inatuambia kwamba ni vizuri kumlinda, kumpongeza. Kuna wengine ambao wanashindwa hata kupongeza wake zao wanapofanya kitu fulani, yaani anaona tu kinamfurahisha mke wake amefanya kitu kizuri, lakini kama vile anaona kwamba labda nikimwambia anaweza kujivuna, labda anaweza kaona kwamba mimi ni bwege, aidha ni no, sio kwa namna hiyo, hapana. Unatakiwa kile ambacho ni kizuri kwa mke wako mwambie, mwelezee, mpongeze. Yes, naye pia atafurahi, sema oh, kumbe ninachokifanya ni kizuri. Lakini wao hawatafanya hivyo, watamchukulia mwanamke kama vile chombo cha ngono, kama vile mfanyakazi. Hawatapenda kumsaidia ili naye pia apate kujihisi vizuri. Lakini pia kuna wanawake ambao wanafanya hivyo dhidi ya waume zao. Maana nimesema sio tu kwa mwanaume, bali pia hata kwa wanawake ambao wanafanya hii hali, wanadhihirisha hii kwa waume zao. Ndio maana hapa wanatuambia mume atimize wajibu wake kama mume kwa kumpenda mke wake, kwa kumpa kumrazi, kwa kumpa mke wake mapenzi anayostahili, yaani kumpenda, kumsaidia, kumfikiria, kumpongeza, kumlinda, kuwa mwaminifu kwake, kumtunza. Na kwamba, sikilizeni, ndio maana mke atende vivyo hivyo kwa mumewe, kumheshimu, kumpenda, kumtuliza, Kubaki mwaminifu kwake, kumuunga mkono, kutokuwa na miiko. Sikilizeni, kutokuwa na miiko katika mazungumzo. Maana yake ni kitu gani? Kutokuwa na miiko katika mazungumzo. Katika ndoa unaweza kumwona mme labda anapenda mke wake amguse kwa namna hii, unaona, anapenda mke wake amguse namna hii, lakini hatamwambia mke wake. Wengine wanaweza kusema labda ni aibu, aweza hajui, labda anaweza kumwambia namna gani, aweza mme labda akimwambia mke atasema nini huyu mwanaume ni mambo haya ameyatoa wapi, sijui. Mme anaweza akapenda kweli kweli mke wake kwamba amguse namna hii katika tendo la ndoa, lakini anashindwa kumwambia. Hata mke pia anaweza akapenda mme wake labda amguse kwa namna hii nini, ajisikie namna hii, lakini hatamwambia mme wake. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mazungumzo kati yenu nyinyi wawili. Hakuna mazungumzo kati yenu nyinyi wawili. Ndio maana kutakuwa mwiko wa kuzungumza hayo mambo. Lakini kunapokuwa mazungumzo kati ya wanandoa, hakuna jambo ambao wanaweza shindwa kuongea. Wataongea vizuri na wataambiana, hakuna aibu. Yani wanaambia mimi nipenda hivi, alafu mnaangalia kulingana na neno mambo yako namna gani, je, tunaweza tukafanya hivi aweza hapana. Lakini hayo kila mtu anakaa hapendi kuongea, na hili ni jambo ambalo linasababisha hata ndoa nyingi zinaingia katika vurugu. Inawambia ni hivyo, maana kila mtu anakaa anapenda lakini haongei. Sasa unafikiri namna gani mwenzako ataingia ndani ya kichwa chako ili apate kujua ni nini ambacho unapenda, au unafikiria? Ni vigumu. Kwa hiyo mazungumzo ni muhimu. Hakuna jambo katika ndoa ambalo hamtakiwi kulizungumza. Kama wanandoa mnatakiwa kuzungumza mambo yote bila aibu, kusiwepo mwiko kati yenu. Hili ni jambo ambalo ni muhimu pia. Yes, kuna mic moja. Yes, nifunga. Sasa nimesema haya, msikilize kwa makini. Haya ni mambo ya kwanza ambayo wanaume aza wanawake aza mke aza mume anashindwa kabisa kuongea. Yana sijui ni aibu aza namna gani. Hayo ni mambo ambayo mke anaweza kupenda amwambie, aweza amwambie mume wake kwamba mimi napenda tendo la ndoa tufanye katika maeneo mengine ndani ya nyumba. Yes. Yani maeneo mengine ambayo yasiyo kawaida na ile sehemu ambayo tunazoea kwenye kitanda cha ndoa. Maeneo haya yanaweza kuwa labda wapi? Bafu, inaweza kuwa hata sebuleni, inaweza kuwa ndani ya gari, katika garage ya nyumbani, sio nje za nje, nasema nyumbani au ndani ya nyumba tu, katika vyumba vingine tu ambavyo mke, yes, anapenda mke nani mume wake wafanye tendo la ndoa katika maeneo mengine hayo ambayo ni migusagusa ya nyumbani. Lakini kwa sababu wanaume wengi wamezoea na wanakubali katika akili zao tu, katika ufahamu wao ndani kwamba tendo la ndoa linatakiwa tu kutendeka tu kwenye kitanda cha ndoa. Kwa hiyo yeye atafikiri kwamba ni hapo tu ambapo tendo la ndoa lazima lifanyike chumbani. Isipokuwa chumbani hakuna kingine ambacho kinaweza kufanyika. Hao wanaume wako hivyo, wanaweka tu akilini kwamba tendo la ndoa ni yeah. Lakini mwanamke anapokuja na hayo mawazo ya kusema kwamba labda hata sebuleni nini bafu nini, ni kitu ambacho kwake hakitapita, akisema hey, ni nini, labda tumeingia, ni dhambi au mengine. No, haya ni mawazo ambayo watu wanaweza wakaingia nayo na wanashindwa. Hata pia mume anaweza akapenda hivyo kumwambia mke wake kwamba bwana, kuja nini hapa. Naye pia mke katika kichwa chake anasema no, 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 chumbani. No, sio kwa namna hiyo. Haya mambo tunayaongea kwa sababu yapo na ni muhimu watu wajue. Tendo la ndoa sio tu kwenye kitanda cha ndoa. Ya, kweli kweli ikiwa una watoto sebuleni mtafanya kitu gani watoto wako pale, si ndio? Sehemu ile ambayo mnaweza mkapenda ambako kuko mazingira ambayo ya utulivu ndani ya nyumba yenu, haina tatizo sehemu yote. Hakuna tatizo. Ili mtoe akilini kwa wale ambao wanafikiri kwamba tendo la ndoa tu chumbani kwenye kitanda tu. No, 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 hapana. Ili walio wengi muelewe hilo. So haya mambo lazima muyaelewe vizuri. Na mara nyingine mnatakiwa kuelewa kwamba tendo la ndoa pia inatakiwa kuwa kama vile ndani muwe kama vile surprise, sio kwamba kila mtu ameshajua kwamba hey, leo tutafanya hivi, tutafanya.
Yeah, ni mambo ambayo sio vizuri. Yani watu wanaweza kujua kwamba leo tumefanya tendo, ina maana kwamba hapa sasa kesho hivi hakutakuwa, kesho kutwa sasa labda. No, haya sio mambo mazuri, sio kupangilia kwamba ni baada ya siku 2 aweza 3 aweza 4. No, hayo sio mambo ambayo yanatakiwa katika ndoa. Hapa sio kupangilia, yanakuja automatic. Ukimwona mwenzio basi unafurahia, unatamani mke wako ni mume wako. Kwa hiyo sio lazima mpangilie mwanzo kufikiri kwamba baada ya hapa hivi gisi nimepata leo sijui hapa ni baada ya siku 3 au mbili. No, hilo jambo si jambo nzuri. Kwa hiyo na ndio maana nikasema kuna wengi ambao wanaweza kuwa na hamu ya kufanya hivyo katika sehemu zingine ambazo nimetaja ndani ya nyumba, lakini ni kama vile mwiko kwao kuzungumza, kuongea na mke wake, anaweza kuongea na mme wake kuhusiana na kile ambacho anajihisi. Ndio maana ni vizuri zaidi sana mnaongea pamoja, mnafanya mazungumzo pamoja, mnaangalia kile ambacho kiko vizuri kulingana na neno mnafanya. Sio kwamba labda umefikiria na tayari ufanye, lakini mnafanya mazungumzo ili kuona kwamba ni vizuri aza namna gani. Kwa hiyo hilo nalo pia mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo sio vema kati yenu ndani ya ndoa kuwa na mwiko, yani mwiko, yani mambo ambayo mengine mnaona kwamba haya, siwezi nikaongea na mke wangu au mume wangu. Ni vitu vya kutisha, kwa sababu mme na mke kabla nani, wakati wa tendo nyote mko kila mtu gisi alivyozaliwa, si ndio? Sasa aibu ya kitu gani kuzungumza sasa? Kuzungumza tu kitu ambacho utaona kwamba labda ndio aibu zaidi sana kuliko kile ambacho, kwa nini? Kwa hiyo haya mambo ni vema zaidi sana kufanya mazungumzo, sio vema kukaa kimya, aweza kuweka tu ndani ya moyo, nilikuwa napenda hivi, lakini unatuliza, unafikiri labda yeye mwenyewe unaanza kumuomba, wengine wanaenda ndani, loba msaidie mume wangu, labda anaweza kajihisi hiki ambacho. No, fanyeni mazungumzo, fanyeni mazungumzo. Hilo ni jambo ambalo ni vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kuongea, alafu mnaangalia kwa pamoja ikiwa ni vyema kulingana na neno. Mke hatakiwi kuacha mlango wazi kwa demon mbweha. Sikilizeni kwa makini. Mke hatakiwi kuacha mlango wazi kwa demon mbweha. Wengine wanasema imani ina maana kwamba kufunga mlango pale nyumbani sebuleni. No. Haya ni mambo ya kiroho. Mlango wazi wa demon za, yani demon mbweha, kuna demon mbweha zipo. Hizi demon mbweha tutaenda kuambia ni demon ambazo zinaharibu sana ndoa kuhusiana na tendo la ndoa. Ndio maana tumegusia hili mpate kuelewa vizuri. Kwa hiyo hapa demonology inasema mke hatakiwi kuacha mlango wazi kwa demon mbweha, kwa sababu sikilizeni, hatakiwi kufanya apendavyo kwa mwili wake kwa kujishikashika sehemu zake za siri ili apate raha. Ni mume wake pekee ndiye anayeweza kumfanyia. Nafikiri hapa mnaanza kuelewa vizuri. Kuna wanawake ambao wameolewa, labda mme ameenda safarini, aidha mme huenda atakuwa kazini, aidha ni mgonjwa hajihisi vizuri, yuko busy labda na vitu vingine ambavyo anafanya, lakini mwanamke ameolewa, yuko na mme wake. Mke sasa anapoona kwamba mme wake hayupo, aidha sijui yuko kazini, yuko sehemu zingine, huyo boom, anaingia ndani ya bafu huko, anaanza kufanya nini? Kujishikashika, kujigusagusa. Wengine watatumia vidole, wengine watatumia labda sijui wanaita vibrato, vingine mambo ambayo wanatumia uwakilishi wa uume wa mwanaume, wanaanza kujiingiza. Wengine watatumia sijui tango, wanatumia tango, na wengine hata wanatumia hata sijui labda mbilingani. Inategemea na kila mmoja jinsi anavyofanya. Wanaanza kujiingiza ndani ya sehemu zake ili kufanya nini? Ili kwamba apate raha, yani kwa namna ya kupiga punyeto kwa mwanamke. Hiyo hali wanawake walio wengi wanafanya hivi. Sio vizuri, sio vizuri, sio vizuri mwanamke kutumia vitu kama hivi ambayo nimetaja hapa na kujigusa katika lengo la kujipatia raha. Sio vizuri sehemu zako za siri, bali ni mme wako, ni mme wako ambaye anaweza, anayetakiwa kukugusa bila kutumia hayo mambo ambayo nimetaja. Sio kwamba mme atachukua, ataanza kutumia sijui anachukua tango, sijui atachukua labda uwakilishi wa uume wa mwanaume, anaweza kumuingiza mke wake, anaweza kuingiza kwa kitu gani? Kwa sababu kitendo cha kufanya hivyo ni kama vile mnafanya tendo la ndoa na watu wengi ndani, kwa sababu kuchukua kitu ambacho kimetengenezwa na watu wengine, unakuja unaingiza ndani ya mwili wa mke wako, tayari ni mwili wa kigeni ambao umeingia. Na unaposema mwili wa kigeni, unasema ukosefu wa uaminifu katika ndoa, tayari mko katika kosa, sio vizuri. Kwa nini tena mwanamke ambaye anachukua mambo kama hayo, uwakilishi wa uume wa mwanaume na kuingiza ndani ya sehemu zake za siri ili kujipatia raha, ni ukosefu wa uaminifu, kwa sababu wakati ulipoenda kuolewa au kuolewa na tango au kuolewa na mambo hayo ambayo unaenda kuingiza ndani, na uliolewa na mume wako, mukasema kwamba mtakuwa uaminifu na mkasaini labda mkakubaliana. Kwa hiyo kinachotakiwa kuingia ndani ya sehemu zako za siri, we mwanamke, ni uume wa mume wako, na labda tu ikiwa labda utaenda kwenye hospitali, daktari au madaktari wa wanawake, labda kuhusiana na mambo ya ndio wanaweza wakaingiza vyuma ili kufanya uchunguzi ndani ya mwili. Hilo pia katika neno hilo linakubalika, lakini kitu kingine tofauti na mwili wa mume wako hakitakiwi kuingia aidha wewe kukiingiza. Ila unaweza ukajigusa ili kufanya usafi na mambo mengine, hilo sio hivyo, lakini kwa lengo la kujipatia raha, hilo limekatazwa. Maana utakuta wanaume wengine ambao sijui nao pia wanafikiri namna gani, ndugu zangu. Utakuta mwanaume mzima yuko na mke wake anachukua, inaweza kuwa uwakilishi wa uume wa mwanaume, aidha tango ambacho kiko labda kikubwa zaidi sana, huyu anaanza kuingiza mke wake boom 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 boom. Hivyo ufikiri kadiri unavyofanya hivyo, mke wako labda hicho kitu labda ni kikubwa kuliko hata mwili wako, kuliko hata uume wako, eh? Baadaye sasa unapokuja kuingia unasema unaanza kuogelea. Sasa nani amefanya hivi? Si wewe mwenyewe ndio umejiingiza katika matatizo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu wanafanya bila kuwa na ufahamu na yanasababisha ndoa baadaye yanakuja, yani ndoa zinakuja kuharibika na kuingia katika vurugu kubwa bila kutambua kwamba haya ni mambo machache tena madogo ambayo yanatokea na ambayo yanaharibu kabisa ndoa, yanaharibu kwelikweli. Kwa hiyo nje ya uume wa mwanaume na jinsi nilivyosema, labda mwanamke anapoenda kwenye wanasema jiniko sawa, hilo linaweza likatokea pia, lakini nje ya hivyo hakutakiwi chombo kingine kuingia ndani katika lengo la kujipatia raha kwa mwanamke. Hilo halitakiwi, hilo si jambo ambalo ni zuri, kwa sababu kitu kingine ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba mme wako yeye anapoingia, kwanza mmeoana, mmeshafanywa kitu kimoja. Kwa hiyo mwili mume wako unapoingia mko kitu kimoja tayari, sio kwamba ni mwili mwingine ambao utachukua kwamba ni wa kigeni. Hapana, kwa sababu uume ndio uliotengenezwa ili kuingia hapo hiyo nafasi. Hapana vitu vingine, hapana vyombo vingine ambavyo vimetengenezwa ama mengine yanakuja kuingizwa hapo. Hiyo sio vizuri. Ili ni jambo ambalo haitakiwi kufanyika, aidha kutendeka kulingana na ukweli. Sasa iwe tango, iwe sijui bilingani, sijui uwakilishi wa ume, ndizi labda wengine sijui na kadhalika, mambo mengine yote ambayo mnaweza mkaingiza, no, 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 sio vizuri. Mambo haya kufanya sio vizuri, narudilia hapa, sio vizuri. Sasa ndio maana kuna mambo mengi yanayotokea katika ndoa yanayofanya ndoa kama nilivyosema kuharibika, kwa sababu watu walio wengi hawajui kwamba haya mambo madogo madogo yanasababisha, yanaongeza, yanafungua milango boom, mikubwa tena mikubwa sana tena mipana kabisa katika ndoa, yanaleta vurugu, yanaleta mtengano kati ya mme na mke. Kwa hiyo mwanamke ambaye wewe umeolewa hautakiwi kufanya haya mambo ambayo nimeongea. Ndio maana ni mke wako, ni mme wako, wewe mke, ni mme wako ndiye anayetakiwa kukugusa. Ni mme wako ndiye anayetakiwa kukugusa hadi sijui labda Kama jinsi wanavyosema kwamba labda kupiga punyeto ni mume wako anayetakiwa kukufanyia wewe. Sikilizeni kwa makini, ni mume wako anayetakiwa kukufanyia wewe. Hilo ieleweke vizuri, hapana wewe kufanya hivyo mwenyewe. Na tutakwambia kwa nini hapana wewe mwenyewe. Kabla ya kwenda hapo, tunaenda kwenye kitabu cha Mienge Mwabona Mienge, yani wimbo ulio bora, sura yake ya 2 mstari wa 15 inasema hivi: utuepushe na demon mbweha, demon mbweha zinazoharibu mizabibu, kwenye mabano sehemu za siri, kwa maana mizabibu yetu, kwenye mabano sehemu za siri, imechanua. Hiki ni kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 5. Tunaenda ndani ya Kalata Mukaisidi, kitabu cha siri cha Nabii Daniel sura ya kwanza mstari wa 795 hadi 796 inasema hivi: kwa sababu kupiga punyeto pia ni lango la demon mbweha ambazo huzuru pia hali ya kiroho. Kupiga punyeto huhamasisha, huamsha na kuchochea mielekeo ambayo hupelekea ubinafsi, umimi, na ambayo husumbua mwili, hukahabisha nafsi, hushusha na unajisi roho. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo baadhi wanajiuliza sasa, watajiuliza kwamba tuseme ikiwa ni mme wako, umeoa aidha umeolewa, uko na mke wako, unamuomba sasa mke wako ajiguseguse, wewe uko pale, sijui labda chumba kimoja. Sasa unamwambia mke wako aanze kujigusa, yani apige punyeto mwenyewe, na wewe uko pale, kwa sababu wewe mume uko hapo. Je, kulingana na ukweli au yanapita haya za namna gani? Sio vizuri. Kwa nini? Tutawaambia kwa nini sio vizuri. Kwa sababu wakati mke wako anapojigusa yeye mwenyewe, kuna namna anavyojigusa, anapata raha kulingana na namna yeye anavyojigusa. Hata kama wewe uko pale, yeye anajigusa, na hiyo raha ambayo ameipata, namna ya kujigusa imebaki katika ufahamu wake vizuri. Sasa ikitokea kwamba mnakutana sasa nyinyi wawili, mume na mke, unamgusa mke wako, lakini haumfikii kumgusa kama gisi yeye mwenyewe anavyojigusa na kujipatia ile raha, tayari kuna muungano ambao unakatika kati yenu nyinyi wawili. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo atatafuta ile raha ambayo yeye mwenyewe amejipatia, kwa sababu wewe haufikii, yani haufikii kwenye ile raha ambayo yeye mwenyewe akijigusa anajihisi hivi haja, na hapo tayari ndoa inaingia katika matatizo. Ndio maana inatakiwa ni mume wako mwenyewe, aidha ya mume wako mwenyewe akuguse wewe, kwa sababu anapokugusa unapata ile raha kama vile mke. Hata ukienda sehemu nyingine utawaza, hata unatembea na mwingine, unapofikiria kuhusiana na tendo la ndoa utafikiria mume wako tayari moja kwa moja, namna anavyokugusa na anavyokupatia ile raha. Hautaweka mawazo sehemu nyingine, kwa sababu ni mume wako ndiye anayekugusa namna unavyopenda, na hiyo inabaki katika kile. Lakini wewe ukifanya hivi, tayari moja kwa moja baadaye mnaingia katika matatizo. Haya ni mambo ambayo yapo na yanasababisha ndoa nyingi zaidi sana zinaharibika. Haya mambo ambayo tunaongea, musikilize kwa makini, musikilize kwa makini, maana mnatakiwa kuelewa kwamba tuseme kwa mfano, watu wanapopiga punyeto, yani kuna milango mipana ambayo watu wanafungua ya ajabu kiroho, yani milango yani mipana kweli kweli kiroho ambayo inafunguka. Maana wakati unapopiga punyeto utakuwa na mafikiri, utawaza mwanamke. Kwa mwanaume, ikiwa ni mwanaume, ataanza kuwaza mwanamke, labda atawaza wanawake ambao aliwaona katika filamu za ngono. Anaweza kafikiria kuhusiana na jirani ambaye amemwona jirani zake, sijui labda mfanyakazi mwenzie, aidha sijui mwanafunzi mwenzie. Ndiye anayeweka akili, anaanza kufikiria wakati anapopiga hiyo punyeto. Yani ni milango ingine ambayo inaendelea kufunguka.
Sitaingia zaidi sana kuhusiana na kupiga punyeto, maana kipindi hicho kipo kitakuja kuhusiana na madhara ambayo yapo zaidi sana kiundani. Lakini wakati mtu anapoanza kufikiria hivyo, anafikiria, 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 hapo ndipo anakokota ule ufahamu ili kwamba apate ile raha. Na kuna wengine kwa wakati huu ambao wanatengeneza zile doli ambazo yani unafikiri labda ni mwanamke, ni za kupuliza hivi, yani ni ingine, yani tuseme ni kufuru nyingine ya hali ya juu ambayo watu wanaenda tena kuingia ndani mwake. Ni mambo ambayo si mazuri kulingana na ukweli, kwa sababu kadiri unavyoendelea kupiga punyeto, kadiri milango inavyozidi kuwa wazi, kadiri unavyoendelea na kadiri milango inaendelea kuwa wazi, maana utapendelea tena kuingia zaidi na zaidi, yani uko katika hali ya kutafuta kitu fulani ambacho hatuwezi tukaongelea hapa, takuja katika kipindi kingine Loba akiruhusu. Kwa hiyo Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 261 hapo tumegusia kuhusiana 60 hadi 70, 796 hapo tumeongelea kuhusiana na mwanamke. Sasa tunaenda kwa upande wa mwanaume ambapo ni Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 261 inasema, wala mume hatakiwi kuacha mlango wazi kwa demoni mbweha, kwa sababu naye hatakiwi kufanya anachotaka kwa mwili wake kwa kujishikashika sehemu zake za siri ili apate raha. Ni mke wake pekee ndiye anayeweza kumfanyia. Ili lieleweke vizuri, maana yake wewe mwanaume nao pia ukimwomba mke wako, aidha wewe mwanamke ukimwomba kwamba mume wako ajiguse yeye mwenyewe, apige punyeto mwenyewe kwa sababu uko pale, je, inaweza kuwa kosa? Je, neno linakataza? Sio vizuri, kwa sababu mume wako anapojigusa yeye mwenyewe ili kujipatia raha, tayari naye pia ule mguso jinsi anavyojigusa yeye mwenyewe inabaki ndani ya ufahamu wake. Na wewe mwanamke sasa unapokuja, labda muko sasa katika tendo nyinyi wawili, usipofikia kile ambacho yeye anafanya ili apate raha, kuna muungano pia unakatika moja kwa moja kati yenu nyinyi wawili, na vurugu inaingia ndani ya ndoa moja kwa moja, kwa sababu mme anapoingia kwa mke ajisikile raha zaidi sana ambayo yeye mwenyewe anajipatia. Unaona, hii ndio hatari ambayo ipo. Kwa hiyo anaweza kafanya hilo na mke wake, anafanya anafanya anafanya, lakini baada ya hapo ataendelea tena kufanya hivyo ili ajiridhishe. Ni kwako ni anafanya kile kutimiza tu, lakini hajafikia kwenye ile raha ambayo anaipenda. Ndio maana ataenda yeye mwenyewe kujigusa tena, kwa sababu imeshakuwa ni kawaida yake. Ndio maana neno hapa demonolojia inatuambia ni mke ndiye anayetakiwa kumfanyia mume wake namna hiyo. Yaani ikiwa ni punyeto ambayo itapigwa, yani ni mke wako ndiye anayetakiwa kukufanyia wewe mme, hapana wewe kujigusa, ni mke wako. Maana hata kama hautakuwepo, ukifikiria tendo la ndoa, ukifikiria hivyo, unafikiri moja kwa moja kuhusiana na mke wako ambaye anakufanyia hivyo na ambaye anakupatia ile raha ambayo unapenda. Wapendwa, ikiwa tunaongea haya mambo ni katika lengo la kuwaepusha dhidi ya demon zinazoitwa demon mbweha. Hizo demon mbweha huwa zinaharibu ndoa kuhusiana mambo ya tendo la ndoa. Ili ndio maana tunaongea hapa ili mpate kufumba milango hiyo, sio kwa kitu kingine. Kwa hiyo tunaendelea kusoma ndani ya demonolojia, inasema katika ndoa mwanaume, yani kuna mabano katika ndoa, yani mwanaume na mwanamke, hapa ndio tunaongelea, hawapaswi kukataliana. Kuna mabano, yani kukataa kwa ukaribu, wala kimwili kwa umbali mrefu. Kuna mabano, safari, mgao wa kazi na mengine, na kuwa na muda na kwa muda kuchukua muda wa kuomba, kutafakari na kukutana hapo baadaye. Maana yake ni kitu gani? Yaani tunaposoma hapa ni katika ndoa, mnaweza kuwa mnapendana, mnafanya mazungumzo, mnaheshimiana, lakini kuna mambo mengine yanayowafanya kwamba mpate kutengana bila nyinyi kujua. Mko ndani ya ndoa, mmeoana, eh? Lakini kuna mambo mengine ambayo yanawafanya nyinyi wawili ndani ya ndoa mnatengana, lakini mko pamoja, mnapendana, mke na mume, mnafanya mazungumzo, mnaheshimiana, lakini ndani ya ndoa mnatengana bila nyinyi kujua. Hayo mambo tutayagusia ni mambo gani? Utengano huo unaweza kuwa kutokana na ukosefu wa usafi. Sikilizeni kwa makini. Ukosefu wa usafi wa mwili katika tendo la ndoa. Huo mtengano unaweza ukatokea ikiwa usafi haupo.
katika tendo la ndoa. Yani utakuta ukosefu wa usafi, tutaleta mifano. Na ukosefu wa usafi katika tendo la ndoa za kati ya mume na mke unasababisha ndoa nyingi sana kuharibika. Inawaambia inaharibu kabisa ndoa za kutosha zaidi sana. Maana walio wengi hawaongei, wanakaa tu kimya, maana kuna mambo mengine labda wanajihisi aibu aidha namna gani. Tutaingia kiundani zaidi kwa kuleta mifano ili mpate kuelewa. Tunaanza na mwanamke. Haya mambo ambayo nitaongea hapa sio kwamba ni wanawake wote, hapana. Musikilize kwa makini, sio kwa wanawake wote. Kuna wanawake ambao sura utakuta wanatunza vizuri, anajikwatua, anajikoboa, yuko sawa, yani vizuri kabisa, kucha ananyoosha vizuri, anatengeneza vizuri, lakini sehemu zingine za mwili anafanya uzembe. Maana yake sehemu za siri, harufu, wanajiachilia, kuna chunusi ambazo zinatoka humo, yani anajiachilia kabisa kabisa, lakini sehemu zingine huku yuko sawa. Sasa wakati mme wako kabla ya tendo la ndoa, macho yake yakiona hayo, pua ikihisi hiyo harufu ambayo inatoka pa, unafikiri kwamba mme wako atapenda kuendelea zaidi sana mbali? Jambo ni hapa, kwa sababu unaweza ukapendelea kwamba mme wako aende mbali zaidi sana. Bo, siwezi kuongelea mbali sana zaidi. Kwa nini? Labda mkiwa na swali mtauliza baadaye nini namaanisha. Labda unaweza ukapenda mme wako aingie ndani zaidi sana, lakini kwa sababu mme wako tayari kuna kitu ambacho ameona, sasa kuna harufu ambayo inatokea kwake yeye, inamfanya kama vile ameganda, hawezi akaendelea, anajihisi kwamba hayuko sawa. Lakini wewe mke unapenda aendelee mbali zaidi sana, aendelee zaidi sana, bali yeye macho yake tayari ameshaona kitu fulani, na hicho kitu ambacho amekiona hakimfurahishi. Lakini mme atashindwa kumweleza mke wake, hasira itaingia ndani mwake bila kumwambia mke ni nini ambacho amejihisi. Na hapo ikiwa moja kwa moja mme ameona hivyo, hakuongea chochote kwa mke wake, hakumwambia chochote kile, anakaa kimya, tayari kuna mtengano ambao upo bila nyinyi wenyewe kujua. Tengano unaingia moja kwa moja bila nyinyi kujua. Ndiyo, mlango tayari umefunguka. Yaani kuna mlango ambao unafunguka tayari kati yenu mume na mke. Ubaridi utaanza kuingia kati yenu nyinyi wawili. Mme atakapokuwa sehemu nyingine akimfikiria mke wake kuhusiana na tendo la ndoa, kitu ambacho atafikiria ni kile ambacho amekiona, ni kile ambacho amekihisi kwa pua. Sema, sikilizeni kwa makini. Yaani kila wakati yeye ataanza kufikiria ni mwili wa mke wake gisi ulivyo kuhusiana na usafi. Na hapo ndipo hamu ya mwanaume kwa mke wake inaenda inapungua. Hamu ya tendo la ndoa mme inapungua kwa mke wake kwa sababu ya hilo ambalo amejihisi ameliona, lakini hakupenda hata kuongea. Jambo ambalo anaweza akaongea tu na mke anafanya kile ambacho kinatakiwa na mambo yanaenda vizuri, lakini amekaa kimya, maana anafikiri kwamba labda nikiongea boom, atakasirika, itakuwa mengine. Unaanza kufikiria hayo mambo kabla hata hujaongea naye. Kwa hiyo mwenyewe ndio unaweka vipingamizi mbele. Sasa unakaa unajikokota, unajihisi hasira, yeah. Na jambo hilo linaweza kusukuma wanaume hao kwenda kuwaona wanawake wengine nje. Sikilizeni kwa makini, maana ataona kwamba labda yule labda yuko sawa. Hili jambo lipo, na hilo inasababisha ndoa nyingi zaidi sana kuvunjika. Wanaume nao sasa, kuna wanaume ambao sio wanaume wote, kuna wanaume ambao wao hawapendi kuoga, wanaenda kitandani kulala bila hata kuoga. Wengine watavaa chupi, labda hata sijui chupi za boxer muda wa wiki mzima.
Yes, wiki mzima. Kuna wanaume ambao wanavaa chupi aidha boxer sijui, wiki mzima ana hiyo hiyo moja, wiki mzima, aidha hata siku 2, siku 3, siku 4, ni hiyo hiyo chupi tu, ni hiyo hiyo boxer, hakuna kufua, hakuna kutoa, yani ni hiyo hiyo. Ni hivyo ufikirii kama vile mwanaume unaweza ukaenda chooni unafanya haja ndogo, ukimaliza kufanya haja ndogo utarudisha mwili wako ndani ya nguo ya ndani, unafikiri kwamba umemaliza, lakini kuna matone kidogo ambayo yanaweza yakashukia tayari moja kwa moja kwenye chupi. Na kadiri muda unavyoenda, inajiganda, inaenda kwenye chupi, bu, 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 inaanza kufanya nini? Inaanza kuzaa harufu fulani. Na alafu sasa tena ikiwa hauogi, aya, alafu sasa ndipo unapenda sasa mke wako, mnaingia kwenye kichumba, nani kwenye chumba, mnapenda kufanya tendo la ndoa. Mke wako yuko pale, mume wangu leo ni hatari. Anakuja huko pale, anachukua sijui, anachukua kama uko na chupi kama boxer sijui, anashusha. Sasa unapenda kwamba songea akulambe no. Okay? Sasa anaposhusha sijui chupi yako za nini, anapoingiza sura kwenye boom, kinachomkaribisha ni harufu. Boom. Mke wako yeye hicho atasikia, lakini kuna mara atashindwa kuongea, anajihisi aibu, nikawa sasa hataongea. Sasa wewe kama vile mwanaume unapenda kwamba mke wako aendelee afanye hivyo. Bibi, sasa mbona nini nini nini? Mwenzako tayari kuna jambo ambalo ameliona, kuna jambo ambalo linamsumbua, lakini kwa sababu hataongea kwamba hii ni harufu ndio inanisumbua, yeye hataongea. Kwa hiyo hivyo inasababisha zaidi sana ndoa kunakuwa mtengano, hata ile hamu ya tendo la ndoa kati ya mke na mume inapungua, na hivyo sio vizuri. Sasa haya yote tumeongea kwa sababu usafi, ndugu zangu, ni muhimu sana katika tendo la ndoa. Tendo la ndoa sio tu mnakuja sijui huyu anachukua bam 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 tena no. Kwanza ni mwili, usafi kwanza. Usafi ni kitu ambacho ni muhimu sana katika ndoa. Nimesema ikiwa tumeongea haya ni kuwaepusha sana dhidi ya demon mbwea. Nikasema demon mbwea zinaharibu sana ndoa katika, yani kupitia tendo la ndoa. Inawaambia, ndio maana tunaongea haya. Msiyaone kama ni mzaha, muyachukulie kwa makini na muyafanyie kazi, mtaona mabadiliko. Inawaambia mwe makini. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume kabla ya kulala ni vyema mnaenda mnaoga vizuri. Mwanamke sio vema kuvaa chupi moja, sijui labda mtavaa mbao kwa gisi wanawake wanavyovaa, labda chupi za string, sijui. Sio kwamba unavaa chupi moja za sijui nani. Kikawaida mwanamke anatakiwa kubadilisha hata chupi mara mbili kwa siku, mara mbili. Maana kuna jasho, kuna hali ya kutu, mambo kama haya. Kwa hiyo kikawaida mwanamke anatakiwa, yani kwa mfano asubuhi anaamka, anaoga, anajitayarisha, anavaa chupi nyingine. Jioni kabla ya kwenda kulala anavaa chupi nyingine. Ni vizuri. Lakini pia kuna wanawake wengine ambao wanaweza kubadilisha hata mara tatu kwa siku, kutokana na sehemu ambapo wanatumika, za labda joto, za nini. Chupi ni iko rahisi kufua, sio kwamba ni kama vile nguo ambayo ni no. Kwa hiyo ni vizuri kwa mwanamke pia kubadilisha hata kwa siku mara mbili. Yes, asubuhi, wengine labda hata mchana tena wanaweza kubadilisha. Kuna wengine ambao wanabeba sijui mabegi yao ambao unajua nyote wewe unaweka ndani humo. Hivyo ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri. Kwa hiyo mwili, ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, unatakiwa kuwa safi. Hata mwanaume, sio tu mwanamke, na mwanaume pia. Yaani mwili, mtu anapokuwa anasema yes, uko vizuri, unanukia vizuri, hicho ni kitu ambacho ni kizuri. Ndio maana demonolojia inasema la sivyo, ikiwa mtafanya hivyo, la sivyo mnaweza kuingia katika hatari ya kutoweza tena kujizuia na kujitoa katika majaribu ya shetani mudima bobe, roho mbaya. Esombe sura yake ya 33 mstari wa 10. Esombe 33 ambayo wanaita Paulo 33 mstari wa 10 nasema, msimpe shetani mudima bobe, roho mbaya, nafasi ya kuwatawala kupitia demon za matukio. Msimpe shetani mudima bobe nafasi ya kuwatawala kupitia demon za matukio. Maana demon za matukio ndizo zinazoleta, mnaweza kuwa mnafanya tu mazungumzo kidogo, wao wanachochea ili kwamba kuwepo vurugu kati yenu nyinyi wawili, yani mwanze kubebana, huyu anafanya hivi. Kwa hiyo wao wanakuja kuchochea tu kile ambacho tayari ambapo mazungumzo tu kidogo tu, kutokuelewana kidogo, wao wanakuja kuchochea ili kwamba vurugu iwepo. Hicho wanafanya, wanapenda kuharibu. Ndio maana wanatuambia kwamba msimpe shetani mudima bobe nafasi ya kuwatawala kupitia demon za matukio. Kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 264 hadi 271 inasema hivi: katika ndoa mume hatakiwi kumfukuza mke wake kwa sababu amenenepa sana. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Hey. Oh, mambo ya kiroho ni mambo mazuri zaidi sana. Mwanaume anaweza unaweza unaona binti mwanamke ambaye anakupendeza, yuko nyumbani kwao, anafanya mazoezi, labda mwili wake uko vizuri, umetulia, yani ana raha ya kuishi, yuko vizuri. Bo, wewe kama vile mwanaume unaenda, hey, I love you, I need you, mambo mengine unampatia mistari nini, hey, mnakubaliana, unamwoa, mnakuwa ndani kama vile mke na mume. Sasa mwanamke anapokuwa ndani mwako, sasa ndani ya nyumba yako, wewe kama vile mume sasa unaanza kumwachilia mke wako, unaanza kumwachilia, haupendi tena aende kufanya mazoezi katika ukumbi wa mazoezi, maana unasema no, angalia, ukienda kuna wanaume wengine pale ambao watakuona sio vizuri, unaona, yani unaanza sasa mtu yani unaanza kumwambia mambo kama hayo. Au utapenda tena mke wako labda avae kama jinsi alivyokuwa akivaa, asijipodoe vizuri. Unasema no, hapana, hauna haja ya hayo, hayo ni mambo ya ubatili, ni mambo ya dunia hayo, mke wangu, tuamini loba tu. Yani unaanza kumwambia mke wako anapopenda kuvaa, yani ni kama vile wewe mwanamke naye pia anaona haya maisha yangu yako namna gani? Nilipokuwa nyumbani nilikuwa nafanya hili, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa na furaha ya kuishi, nilikuwa vizuri. Lakini anapopenda kuvaa, mwanamke anapopenda kwenda kazini akivaa vizuri, yuko kama vile sexy, mume anasema no, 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 usivae hivyo, unavalia kwa ajili ya nani? Ya wafanyakazi wenzako, mbona hapa nyumbani haukuwagi unafanya hivyo? Kwa hiyo mwanamke hajui sasa afanye kitu gani. Yani ataanza kuvaa kama gisi, sijui labda nikasema kama vile mume anapenda yeye aone yeye avae. Mazoezi hafanyi tena kwa sababu mume hapendi tena, kwa sababu labda akienda gym atakutana wanaume wengine wako pale, watamuona mwili wake, labda wanaweza wakamtamani. Mambo kama hayo yanaingia. Sasa hivyo mke anaanza kuvaa kama gisi mume anavyopenda. Sasa mwanamke kutokana na hiyo hali ambayo ameipata, ataanza kujiachilia, na ndio maana utakuta kwamba anaanza kunenepa. Mwanamke anaweza pia kunenepa kama jinsi nilivyosema, kutokana na stress. Yes, zinaweza zikamfanya mwanamke kunenepa pia, ingawa kuna wengine ambao wanaweza wakagonda kwa sababu ya stress. Kwa hiyo inategemea mwanamke na mwanamke kulingana na hali yake. Sasa wakati mke wako anapoanza kuwa sasa mnene, ameshakuwa tofauti na jinsi alivyokuwa mfano. Sasa hilo wewe kwa upande wako jambo hilo litafanya nini? Linaanza kukukwaza sasa. Linaanza kukukwaza namna gani? Maana wakati kwa mfano wa tendo la ndoa alipokuwa bado mwembamba, anafanya sijui gym nini, yuko vizuri. Kuna staili fulani ambazo yeye labda aliweza kuchukua kirahisi, unamnyanyua, unampeleka huko na huko, kila kitu kilikuwa kinaenda tu vizuri, kwa sababu alikuwa bado uzito ulikuwa bado hujakuwa zaidi sana. Ulikuwa unamnyanyua kirahisi, mnacheza pamoja, vitu kama hivyo mlikuwa mnafanya. Sasa ameshakuwa mnene, hawezi kufanya mambo mengine ambayo wewe ulikuwa unapenda hakufanyia. Mwanaume moja kwa moja, mwanamke anaponenepa, na pia mnatakiwa kuelewa kwamba kuna aina nyingine. Nitasema hili sio kwa wanawake wote, hapana.
Lakini sehemu kubwa, kuna kamera, kuna nani ambaye imefunguka? Sio kwa wanawake wote, hapana, ili lieleweke vizuri. Kadiri unaponenepa, kuna aina fulani ya harufu ambayo pia inajiongeza, na ikiwa zaidi sana hufanye usafi ndani, hivyo inaweza ikaleta zaidi sana hali nyingine ambayo ni mbaya zaidi sana. Kaka Lewis, unaweza ukaangalia mic. Yes. Kwa hiyo hali hiyo inaweza sasa kuanza kumsumbua mume, lakini anashindwa kumwambia mke wake, maana hakuna tena mazungumzo, hakuna tena mazungumzo kati ya mume na mke. Na wenda kunaweza kuwa mazungumzo kama nilivyosema kati ya mume na mke, bali kunaweza kuwa labda ile wasiwasi ya kusema nikimwambia mume wangu aweza mke wangu hili, oh, labda hatafurahia, atapatwa na hasira kumrazi, labda ataona aibu. Ndio maana utakuta wengine anashindwa hata kumwambia. Vivyo hivyo mke anaweza akamwambia mume wake kwamba oh, mbona tumbo inakuja sana kwa sababu kuna wengine vitambi vinaingia. Kuna mambo mengine mke naye pia afurahii, lakini anapoona kwamba labda nikimwambia mume wangu labda atajihisi vibaya, afanye mazoezi, mambo kama hayo, lakini unakaa tu unaweka, kwa sababu kuna mambo mengine ya mke na wewe pia. Hey, ikiwa mume wako alikuwa bado yuko sawa sawa, hajanenepa sana, kuna mambo mengine ambayo ulikuwa unafurahia, mnafanya hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, ilikuwa ni furaha. Lakini kwa sababu tayari ameshakuwa mnene, utafanya namna gani? Kuna mambo mengine ambayo mume hawezi akayafanya. Kwa hiyo yanaleta vikwazo, yanaleta vurugu, yanaleta utengano kati ya mume na mke ndani ya ndoa. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri kuongea, kuzungumza chochote kile ambacho kinajidhihirisha ndani ya ndoa zenu, iwe nini iwe nini, zungumzeni ili mupate suluhisho. Usiweke moyoni, na ukiweka moyoni itaenda inajipanua, na hivyo ndio mtengano unaendelea zaidi sana kati ya mme na mke. Mwanaume pia unapokuwa mnene, unapoendelea kuwa mnene sana, mengine pia utakuta kwamba unachoka haraka au kawii, na kadhalika. Na hayo ni mambo ambayo yanaweza yakamchukiza, yani yanampatia hasira mwanamke, mke wako yanampatia hasira zaidi sana. Kwa hiyo haya mambo yapo ndani ya ndoa nyingi sana, inasababisha kwelikweli mtengano wa dhahiri sana. Ndio maana wanawambia hapa, katika ndoa mume hatakiwi kumfukuza mke wake kwa sababu amenenepa sana. Hautakiwi kumfukuza mke wako kwa sababu amenenepa. Lakini haijamaanisha pia kwamba wewe mwanamke kwamba ujiachilie hadi unakuwa mnene sana. Mume wako anakuambia kwamba baby, sijui umeshaanza kunenepa, labda ni vizuri kufanya mazoezi, labda utajua hapana, kubali tu mwili wangu hivi hivi tu ni namna nilivyo. No, sio namna hiyo ambayo unatakiwa pia kumjibu mume wako, haitakiwi hivyo. Bali pia kuna wanaume ambao wanaoa wanawake ambao tayari wameshakuwa sio wanene sana, lakini ni wanene, lakini katika mafikra anasema kwamba okay, hata kama iko hivyo nitajitahidi tukiwa pamoja, labda kufanya gym nini, labda atakuwa sawa, atakuwa vizuri tu, atakuwa tu vizuri. Anaweza kuwa na hilo tumaini, lakini anaishi hivyo, anaishi hivyo. Kweli mwanzo ilikuwa kama vile anamsumbua, lakini alikuwa na hiyo tumaini, lakini ikafika wakati ambapo bado inaendelea kumsumbua sasa zaidi sana. Na inapoanza kumsumbua, unaweza ukamwambia mke wako ni vyema labda punguza kidogo kula. Inamsumbua zaidi sana, mke anakasirika, inaweza ikatokea unamwambia hivyo, lakini mke afurahii hicho ambacho unamwambia. Sasa mke wako sasa, hayo mambo ambayo utamwambia yatamkera, yanaweza yakamkera. Sasa ili kwamba ajitetee sasa kwa kile ambacho umekiongea, kwa sababu ameshakuwa mnene, atamwambia hey, umenioa, umenikuta niko hivi, niko mnene, si ndio? Sasa kama upendi wanene, nene uende utafute sasa wembamba ambao unapenda. No, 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 na wewe mwanamke sio hivyo ambao unatakiwa kuongea kwa mume wako. Sio hivyo. Sio hivyo ndio unatakiwa kujibu mume wako, hapana. Kwa hiyo mnaongea, kuna kuwa mazungumzo ambayo yanatakiwa. Ndio hicho. Kwa hiyo ndoa sio tu gisi nilivyosema, watu wanafikiri kwamba tu mnaenda ndani, mwanamke mguu unamweka mguu huko mguu huko, 1 2 3, 1 2 3, ina maana kwamba hiyo ndio ndoa. No, no. Kwanza, kitu cha kwanza katika ndoa ni usafi kwanza, mwili kwanza, kabla ya tendo la ndoa ni mwili kwanza. Au mwanaume mwanamke uwe safi.
Hichi ndio kitu cha kwanza. Mwili unatakiwa uwe na muonekano ambao ni mzuri zaidi sana. Unaoa au unaolewa na mtu, lakini unamvumilia mtu, maana yake ni kitu gani? Yaani unaoa, unaolewa na mwanaume lakini unamvumilia mume wako. Aidha unaolewa, aidha umeoa mke, unamvumilia mke wako. Kwa nini? Inaweza ikatokea kwamba labda kuna sehemu moja ya mwili wake hauipendi, lakini unaivumilia, hautamwambia. Na ikiwa unaivumilia haumwambii chochote, ina maana kwamba wewe ni mnafiki na sio vizuri. Wewe ni mnafiki. Kwa hiyo dada zangu, mjifunze kuwa na usafi. Sio wote, nasema kwa wale ambao wanafanya kama uzembe, sio wote, haiwezi kuwa wote. Sehemu kubwa kabisa katika tendo, katika ndoa ni usafi. Ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, usafi huu ni mlango ambao shetani mdimavu anatumia zaidi sana ili kuvuruga ndoa, na ndio maana neno limeruhusu kwamba tuongelee haya ili kwamba mpate kuwa na ufahamu na shetani asipate nafasi ili kuharibu ndoa zenu. Kwa hiyo kuna sehemu pia ambazo mme na mke mnatakiwa pia kutoa nywele. Nyote mnajua hiyo sio jambo ambalo lazima mwambiwe, hilo ni muhimu zaidi sana pia. Kwa hiyo tunaendelea kusoma, katika ndoa mume hatakiwi kumfukuza mke wake kwa sababu amenenepa sana au kwa sababu ana harufu mbaya ya kinywa. Kuna mabano, harufu ya mwili, kuna mkato. Alafu tunaingia ndani hapa. Kwanza ni mwanamke ndio tunaanza kwanza kugusa. Kuna wanawake ambao wanaweza kuwa na harufu mbaya ya kinywa, ni kweli inaweza ikatokea, hata wanaume pia ipo. Sasa wewe kama vile mme ambaye unaona kwamba mke wako labda kuna harufu kitu ambacho unaweza ukafanya ni nini? Ni unaingia kwenye internet, kwenye mtandao unaangalia, aidha unaenda kwenye duka la dawa unauliza ni nini itakufanya kuhusiana na harufu ya kinywa, nini unaweza ukafanya. Unapewa, kunaweza kuwa hata dawa. Aidha kuna aina nyingine ya maji, baada ya kupiga mswaki unachukua maji unapitisha pupupu, inaweza ikaondoa harufu, inaondoka kabisa. Yes, inaweza ikaondoka na unakuwa tu vizuri. Kwa hiyo ikiwa unaona unaoa mke wako na umeona kwamba kuna hilo, fanya hivyo. Hata mke pia unapoona kwamba kuna, yani mume wako naye pia harufu ya kinywa aidha mwili, ni haya unaweza ukafanya. Unaangalia kwenye internet, aidha unaenda kwenye duka mnaulizia, unasema nani sijui mnaitana namna gani, labda tunaweza tukajaribu kwanza hii, unaona namna gani. Ni katika upendo, sio kwamba labda unajihisi aibu, labda nikisema hivi. Sasa usiposema unafikiri ni nini ambacho kitatokea baadaye? Ni mtengano, ni mtengano. Maana ikiwa unampenda mwenzio utamwambia ili kwamba mwende vizuri. Usipopenda kumwambia, ina maana kwamba unapenda kutengana. Ukiacha kumwambia, ujue kwamba unatafuta kitu ambacho ni mtengano tu. Ikiwa unapenda mwenzio utamwambia. Ni kama vile mtu ambaye, ikiwa mtu anapenda mtu na anamuona kwamba anafanya kitu ambacho si kizuri, anamshauri kwa sababu anampenda. Na kuna wengine ikiwa ampendi, anamwacha jinsi alivyo tu, kitakachomtokea ni vyake, kwa sababu ampendi. Ikiwa unapenda mke wako, aidha mume wako, muongee, fanyeni mazungumzo, ni kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo ikiwa wewe mume aidha mke, haya mambo ambayo naongea, labda utasema mimi sijaoa, sijaolewa, yanawatayarisha pia katika ndoa baadaye, kwa wale ambao bado hawapo. Ikiwa unaona kwamba kuna kitu fulani kinachowasumbua ndani ya ndoa, ni vema muongee, fanyeni mazungumzo. Ikiwa ni kuhusiana na mwili, fanyeni mazungumzo ya utulivu bila kubebana. Ikiwa unaona kwamba mke wako amekuwa mnene, basi mwandikishe kwenye gym, sijui mnafanya aidha kama labda hauna uwezo zaidi sana, mnaweza mkakimbia hata nani, mnafanya footing barabarani. Yeah, aidha labda kwa wakati huu kuna internet ambazo kuna wengine ambao wanaweka kwenye YouTube, wanawafundisha wengine, alafu mnaweza mkakimbia na mko tu nyumbani mnafanya hivyo. Haya mambo yapo. Ikiwa ni hivyo, mnaweza mkafanya, kwa sababu Yesu, mnapenda kitu gani? Hicho ndicho kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Maana kufanya mazoezi nayo pia sio jambo ambalo ni rahisi. Hauwezi ukasema kwamba unaamka tu asubuhi na unaanza kufanya mazoezi, no, kwa sababu mwili ni mzito. Mwili ni mzito kweli kweli. Mwili unatakiwa zaidi sana kupata yani ule motisha, ili kwamba nao pia uzoee, upende kufanya mazoezi, kwa sababu si rahisi. Mwili huu ni mzito sana. Kwa hiyo unatakiwa kumpatia motisha ili kwamba upende kufanya mazoezi. Ndio maana naendelea kutuambia katika ndoa mume hatakiwi kumfukuza mke wake kwa sababu amenenepa sana au kwa sababu ana harufu mbaya ya kinywa, ndani ya mabano harufu ya mwili, Pia kwa sababu hana uzoefu katika masuala ya kujamiana. Yaani mume anapaswa kumfundisha na kuwa na subira. Yes. Maana yake nini? Kuna watu walio wengi wanapoingia katika ndoa kwa sababu hawakuanzishwa. Hata sisi wenyewe, hata mimi ambaye ninaongea hapa, wakati nilipoingia katika ndoa nilikuwa sijaanzishwa hata kidogo kujua namna gani mtu anatakiwa kuwa na mke wake nini. Ni yale tu mafundisho ambayo watu wanapata tu ya msingi, lakini mengine kabisa hakuna. Kwa hiyo walio wengi kabisa wanaingia ndani ya ndoa hawakuanzishwa katika sanaa ya tendo la ndoa. Sikilizeni kwa makini. Ninaposema kuanzishwa, sio kwamba katika sanaa ya tendo la ndoa sio kwamba utaletewa mwanamke wewe mwanaume alafu unaambiwa fanya hivi fanya hivi. No, sio kwa namna hayo, hapana, sio kwa namna hiyo. Mafundisho hayakuwa hivyo, bali kulikuwepo na uanzishwaji wa namna unavyotakiwa kumgusa mwanamke. Unatakiwa kumgusa mwanamke hivi, gisi wanavyosema, labda unapenda kumfikisha sijui nini, wengine wanasema oh, sijui aingie paradiso, mambo kama hayo ambao wanasema. Kulikuwa namna ya kufunzwa kufanya hivi, sio kwamba unapewa ili uanze no, hapana. Na wanaume pia na wanawake pia walikuwa wakifunzwa namna gani, hata mwanamke unafunzwa namna gani unatakiwa kumgusa mume wako, namna gani unavyotakiwa kuwa ndani kwenye kitanda. Haya mafundisho yalikuwa hapo awali kwa mababu zetu waliokuwa hata wakitembea kulingana na ukweli. Yes, ndio maana mnaona ndoa nyingi zinaharibika, ndugu zangu, maana vijana wanaingia katika ndoa bila kuwa na ufahamu wowote kuhusiana na namna tendo la ndoa linatakiwa kutendeka, kwa sababu hakuna mazungumzo, wazazi hawaongei kulingana na ukweli kuhusiana na namna gani wanaweza wakawasaidia mabinti zao aidha vijana wao. Ni vitu ambavyo mnaona namna gani ikiwa umwambii mtoto atajua namna gani ataenda kufanya mambo mengine, mazoea mengine ambayo si kulingana na ukweli. Atafanya kile ambacho anasikia vijana wengine wanafanya, ndiye atafikiri kwamba labda ndivyo inavyotakiwa katika ndoa, na kumbe anaingia tofauti zaidi sana ukilinganisha na namna neno linavyopenda. Utamkuta mwanaume kabla ya kuoa yeye alikuwa akitembea sijui na mabinti kushoto kulia, yuko huko yuko kule katika mitaa, yeye super. Yeye alikuwa kabisa mwanaume ambaye yeye karibu mabinti wote anatembea huku na huko. Sasa anakuja na hiyo akili ndani ya ndoa. Sasa ameshaoa, ameachana na hao wanawake wote, ameshakuwa katika ndoa. Mbona unafikiri akili yake ni kitu gani? Yeye katika akili anajua kwamba mwanamke yeye anakuja, wako kwenye chumba cha ndoa, wanapenda kufanya tendo la ndoa. Yeye mwanaume akili yake ni kwamba anaingia ndani ya chumba, ni kama vile gisi walivyokuwa wakifanya Wakatoliki wa zamani, Wakatoliki wa zamani kabisa ambao walikuwa na itikadi kali. Unajua gisi walivyokuwa wanafanya? Wao walikuwa wakiingia ndani ya chumba, ikiwa kuna mwanga wanazimisha mwanga, kunakuwa giza. Alafu sasa mwanamke anaanza kumtafuta mwanamke yuko wapi? Anafanya anakuwa yuko hapa Okay, mguu anaweka huko, mguu huko, bam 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 hivi. Hawezi kuangalia mwanamke kwenye sehemu za siri kwa sababu kwao walikuwa wanafunzwa kwamba ndio shetani mwenyewe. Sehemu ya siri ndio shetani kabisa yuko pale. Hiyo hayo ni mambo ambayo yalitendeka hapo awali, yalikuwa yakitendeka hivi. Kwa hiyo wao wanasema kwamba sehemu za siri za mwanamke ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo haya ni hivi. Sasa na ni hao wengine ambao walisababisha hata watu hawajui namna gani wanavyotakiwa kufanya tendo. Kwa hiyo wanafanya hivyo, wanafanya hivyo, alafu anamwambia mwanamke yeye geuka, fanya hivi baba baba. Yeye anapojipatia raha yake yeye kwake amefanya tendo la ndoa. Hana haja ikiwa mwanamke naye pia ameridhika, na hilo alimuhusu yeye. Wakati anapokuwa hapo anafanya tendo la ndoa, sijui mwanamke analalamika, anafanya kujilalamisha ili kwamba aone kwamba labda kazi iko sawa. Yeye pale bam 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 anamaliza, yeye anaona kwamba yes, nimefanya tendo kabisa iko sawa. Hana haja ya kuuliza mke wake, je, yuko sawa aidha na mwingine, hakuna. Na hili ni jambo ambalo linasababisha ndoa nyingi pia zinaharibika. Inawaambia mwanaume yeye anajiangalia ni yeye, hajiulizi mke wake yuko namna gani. Haya ni mambo ambayo utakuta hasira mwanamke anapoamka, aidha sehemu zingine utakuta mwanamke ni hasira hasira, kwa sababu hayuko sawa, hayuko sawa, ampatie nafasi, yani haki yake pia atimizi ile haki ambayo naye pia anapenda.
Ni wewe mwanaume tu ndio unajivinjari, wewe unapomaliza basi. No, hilo nalo si jambo nzuri. Mwanamke naye pia, kwa sababu hakufunzwa naye pia namna gani anavyotakiwa kufanya katika tendo la ndoa na mume wake, anapokuwa kwa mfano chumbani na mume wake, kwa sababu hakupatwa uanzishwaji wowote hakupata, yaani atapenda mume wake yeye afanye kila kitu. Kufanya kila kitu ni namna gani? Yeye atapenda mume wake ndiye aje amtoe, amvue nguo zote, yeye yuko pale tu, yeye anamvua kila kitu, kwa sababu yeye ni mwanamke, ni mwanamke ndio anatakiwa kufanya hivyo. Yeye hatapenda kwamba labda yeye mwenyewe avue nguo kwa namna ya seksi nini, kuvutia mume wake katika kabla ya yani yeye anaona kwamba ni mwanaume ndio anatakiwa kufanya hivyo tu, yani ndani ya tendo ni mwanaume ndio anamwambia geuka sasa, chukua staili nyingine. Hiyo inakera, inafanya wanaume wengine wanajihisi vibaya. Yani mwanamke yeye yuko tu pale pale tu anaambiwa afanye hivyo. Wengine wanasema oh, iko kama vile sijui ni saki ya maharagi ambayo iko hapo atingiziki. Yani mambo ni mengi ambayo yanatendeka katika ndoa, na haya yanasababisha kweli kweli ndoa nyingi zinaharibika na sio vizuri. Kwa hiyo mambo kama hayo ni vizuri kuyaongea kati ya mume na mke. Kwa hiyo hiyo hali inaweza ikamkasirisha mume aidha mke kuhusiana na haya mambo ambayo hayaendi vizuri, na hivyo anafungua milango ndani yenu katika ndoa yenu, milango mikubwa sana, na baadaye ndoa itaharibika tu, kwa sababu mazungumzo hayatakuwepo, heshima hakuna na ushirikiano haupo. Kwa hiyo ndio maana aina ya wanaume wengi zaidi sana wakiona kwamba mambo hayaendi vizuri, wanakimbilia kuangalia filamu za ngono, ikiwa mjui, maana wanaona kwamba kile ambacho wanachopenda wakioni, anapofanya hiki ni kama vile anapenda sasa, basi baadaye anakimbilia katika filamu za ngono, anaanza kuangalia mambo hayo ya ngono ambayo ni kufuru. Anaweza akaona wanawake wengine ambao wako barabarani ambao wanapita, sema yule labda yule ni balaa, yule anaweza kuwa vizuri. Anaweza akaona wanawake ambao wanacheza, sema yule gisi anavyokata mauno yule, na labda kitandani atakuwa hivi. Yani yeye anaanza kuangalia hayo, aangalie, anaona kwamba kwa mke wake yeye hakuna chochote, anaanza kufikiria sasa nje, kwa sababu anaona kwamba huko ndani hakuna chochote ambacho kinaendelea, na ni hatari zaidi sana. Na pia kuna wanaume pia ambao wao tendo la ndoa ni nini? Kama jinsi nilivyosema, tendo la ndoa kwao kama nilivyosema ni hey, mwanamke anaingia yuko ndani, hakuna chochote yeye, yaani dan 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 mwenyewe boom, amemaliza. Hiyo ndio tendo la ndoa. No, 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 no. Sio vizuri. Ndio maana hasira inapanda kila wakati katika ndoa. Nyinyi mnajua ni kitu gani? Mnajua ni kitu gani ambacho kinasababisha ndoa nyingi zinaharibika? Ni haya mambo ambayo tunaongelea hapa. Msifikiri kwamba wengine watasema ya nini anipatie pesa, anunulie nguo. Unafikiri mwanamke atatoka ndani ya ndoa kwa sababu tu mume wake hajamnunulia nguo? Nyinyi hamjui. No, sio hilo. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika ndoa. Na mke asimwache mume wake kwa sababu naye amenenepa sana, au kwa sababu ya harufu mbaya ya kinywa, harufu ya mwili, pia kwa sababu hana uzoefu katika masuala ya kujamiana. Mke anapaswa kumfundisha na kuwa na subira. Yes, kwa sababu kuna wanaume yeye anapoona tu mwili, aidha anapoona sehemu ya siri, aidha ya mwanamke, aidha ya mke wake, aidha ya mwanamke tu, ni kama labda utafikiri labda ni umeme ndio umeingia, amepata shock ya umeme ndani ya mwili wake. Boom! Aidha anapoona tu mwili wa mwanamke kwake ni kama vile kitu kimoja ambacho kimeingia ndani. Sasa huyu mwanaume kwa sababu hana uzoefu na hakufunzwa, hakuanzishwa namna gani tendo la ndoa linavyotakiwa kuwa, anapokuwa na mume wake, na mke wake, kumrazi, ni mwanaume ambaye anakuwa na mume wake, na mke wake, kumrazi, ni kitu gani? Yuko kitandani. Wanaume wa namna hii wanapoona kwanza, hata anapoona tu mwili wote umeanza kutetemeka, bu, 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 bu. Huyo hata dakika 5 ni nyingi, eh? Hata dakika 5 ni nyingi, hata dakika 5 ni nyingi. Utakuta labda hata max ni dakika 1 amemaliza. Sasa mke anasema dakika 1 tu, oh, ameisha, amemaliza. Mke anapata hasara, hasira inaingia, lazima itaingia tu. Na hili ni jambo ambalo linasababisha zaidi sana kweli kweli ndoa zinaharibika za kutosha. Mwanamke anajihisi vibaya.
Lakini pia kuna namna ya kufanya ili kwamba mbegu zisitoke haraka. Ndio wanawake wake wanaweza wakawafundisha waume zao kuko wanawake wanaweza kuwafunza waume zao ili kuzuia kwamba demoni za matukio zisiwezi kuwa na nguvu katika ndoa yenu. Ni muhimu kunyenyekea chini ya neno na kusiwe na mwiko kati yenu, kwa sababu katika ndoa kuna hatua tatu za kuheshimu: mazungumzo, ushirikiano na heshima. Ndio maana katika Afrika ya mababu, kama nilivyosema, kabla ya kuoana mwanaume na mwanamke, kulikuwa na kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha uchumba. Yes, maana ni katika kipindi hicho cha uchumba ambapo unajifunza zaidi kumjua mwenzio. Ndiyo, na katika kipindi hicho cha uchumba hapakukuwa na tendo la ndoa, ndugu zangu, no, hapakuwa na tendo la ndoa kwa sababu ni mapatriaki na mamatriaki wale ambao walikuwa wakitembea kulingana na ukweli, ndio waliokuwa wakiwaanzisha kuwafunza vijana, mabinti namna gani wanatakiwa kuwa aweza kufanya ndani ya ndoa. Yalikuwa kulingana na ukweli. Sasa kuna wanaume wengine ambao mara wanasema kwamba oh, nilipita kwa yule binti, yule mwanamke, oh, nikaona kwamba yeye bwana wanatumia msemo wao ambao nimesema tena hapa, nikaona kwamba oh, yani ni kuogelea, yani yeye ni kama vile ni kikopo. Wanatumia maneno kama hayo kwamba oh, nilikuwa naogelea, yani yule yani wanaume wote wameshapita pita pale, yani ni hivyo tu. Kuna wakati ambapo nilisema kwamba no, kunaweza kuwa mambo mawili. Jambo la kwanza nilisema kwenye video moja nikasema kwamba sio kwamba labda ni pana, wanaosema oh, sehemu za siri za mwanamke ni pana nini, sio kwa sababu labda ni pana. Kuna vitu viwili ambavyo nikatokea. Cha kwanza nikasema kwamba inawezekana labda wewe kakitu kako ni kadogo, ndio maana unajihisi kwamba unaogelea. Hii nikasema hivi na hiyo ni hivyo. Lakini pia kitu cha pili inaweza ikatokea labda ni mwanamke ambaye kabla ya tendo labda ana roho, anaweza na majimaji zaidi, sio kwamba ameridhika, no, lakini mtu ambaye ni mwanamke ambaye labda anatoa maji kidogo kiasi kabla ya tendo, mfano. Sasa wewe mwanaume unapoingia ni kama vile unatereza tereza, sasa unafikiri kwamba oh, ni pana ni pana ni pana. No, sio kwamba labda ni pana, hapana, lakini ni kutokana labda hata na hayo majimaji yanaweza kafanya ukafikiri kwamba hey, hapa sijui nimeingia katika bahari ya sijui nini. No, hapana, sio kwa namna hiyo. Inaweza ikatokea kwa namna watu wanaweza kufikiri hivi, lakini si hivyo. Na kuna namna nyingine ya kufanya ili kwamba usihisi kwamba ni pana, ipo sasa. Lakini ikiwa kuna wanaume ambao kweli kweli wake zao labda kweli kweli wana sehemu kubwa za siri kuliko mwili wa mume wake, tuseme mfano, kuna namna ya kupunguza, kuna namna ya mwanamke kupunguza bila kupita kwenye operation yoyote, bila kupita kwenye operation yoyote. Ikiwa unaona kwamba labda mke wako ana sehemu za siri ambazo kwa mujibu wako kwamba ni pana kuliko wewe mwenyewe ume wako, kuna namna ya kupunguza bila kupita kwenye operation. Mapatriaki kama gisi Muledi anavyotuambia na mamatriaki walikuwa wakiwafunza wanawake kuhusiana nayo mambo, walikuwa wakiwafundisha. Muledi alisema kwamba walikuwa wanatumia aina fulani ya mimea, ni mimea tu, mimea ambayo unachukua na maji ambayo ni vuguvugu. Kwa mfano mwanamke ni kama unafanya namna ya masaji huko, unafanya kama ile namna ya masaji, alafu inapunguza kidogo. Ila Muledi hakutuambia haya, akasema kwamba mimea ipo hadi muda huu, lakini hakutuambia ni mimea ipi. Muledi hakutuambia ni mimea ipi ipo ambayo unaweza ukatumia. Hata mimi kuna wakati ambao niliwahi kusikia kwamba kuna wanawake wengine ambao wanatumia dawa, sijui hiyo mimea, niliwahi kusikia, sijui nanyi pia labda mmeshawahi kusikia, ili kufanya kumwamini mume wake kwamba yeye alikuwa ni bikira kweli, yani anaweza akarejea kwenye namna yake tena kama vile alikuwa kama bikira bila kupita kwenye upasuaji wowote. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba kuna aina za mimea ambazo mnaweza mkatumia kwa wale ambao wanaona kwamba wao Kakitu kake ni kadogo kuliko nani mke wake. Mke anaweza akatumia hivyo, ni namna ya message. Mimi sijui Mulidi akusema hiyo mimea akusema, lakini anasema ipo hadi muda huu ipo, ilikuwa inatumiwa na mababu zetu na matriarki, wanajua, na inapunguza ili mnaangalia ile size ambayo mnapenda kwamba hapa ni vizuri, yote inawezekana. Ndivyo Mulidi alituambia. Kwa hiyo hiyo siwezi nikaingia kiundani, maana hakutaja ni ipi zaidi sana hiyo mimea, lakini ipo, sio kwenda mambo ya upasuaji na wengine. Hiyo inaweza ikasemekana hivyo. Kwa hiyo hapa tunaendelea kusoma, tunaenda kumalizia malizia. Utengano utendeka tu. Utengano hutendeka tu katika hali ya kutokuwa mwaminifu kingono. Yaani utengano wa mwanaume na mwanamke. Sasa ndio tunafika kwenye ile sehemu, na wakati gani ambapo unaweza sasa wewe na mke wako mnatengana, yaani kuachana kabisa. Utengano hutendeka tu katika hali ya kutokuwa mwaminifu kingono, pia katika mawazo, sikilizeni kwa makini, na vile vile kitendo cha kutamani kuona au kufurahia picha ya uchi ya mtu ambaye si mwenzi wako wa kiume au wa kike. Ay. Pia katika usemi ambao ni kitendo cha kusema kwa maneno kutaka kumdanganya mwingine. Pia katika usemi, namna gani mwanaume anaweza kuwa ameoa, uko na marafiki zako, kwa mfano mko sehemu fulani, sijui mko kwenye mpira mnacheza, aidha kwenye mpira wa kikapu, sehemu zingine zote tu, labda mko barabarani mnatembea, sijui kijueni, jinsi wanavyosema wengine, tuko kijueni wametulia wanaume, mko pale. Sasa kunatokea kwamba unaona kuna mwanamke ambaye anapita, kwa mfano. Sasa unajisemeza wewe mwanaume ambaye umeoa, una mke wako, unajisemeza kwamba yule mwanamke yule, nikimshika yule naweza nikamfanya naye hivi, naweza nikamfanya hivi, naweza nikamfanya hivi, naweza nikafanya hivi. Sikilizeni kwa makini, naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi. Kiukweli tayari hauko mwaminifu kwa mke wako. Tayari wewe si mwaminifu kwa mke wako. Maana yake mke wako akisikia hayo ambayo unaongea, na wewe unajua kwamba amesikia hayo ambayo unaongea kuhusiana na mwanamke mwingine, mke wako tayari ana haki ya kutengana nawe moja kwa moja. Hii ni kiroho. Utaniuliza kwa nini? Twende polepole. Maana kitendo cha kusema kwamba yule mwanamke ukimpata unaweza ukamfanya hivi, unaweza ukamfanya hivi, unaweza ukamfanya hivi, mwanamke ambaye si mke wako, ina maana kwamba tayari umechukua mawazo yako umeyaingiza ndani ya mwanamke mwingine ambaye si mke wako. Umeyachukua umeyaingiza ndani ya mwanamke ambaye si mke wako. Umeyakubali hayo tayari. Yaani umeshajiona ndani mwake wewe mwenyewe kwa hayo mafikra, kwa usemi ambao umetumia. Umechukua sehemu ya hisia yako umeipeleka, umeiingiza katika mwili mwingine ambao ni mwili ambao si wa mke wako. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu. Tayari mke wako ikiwa amesikia hayo, ana haki ya kutengana na wewe mara moja. Mambo ya kiroho yako pana, sheria za kiroho ni pana zaidi sana. Maana watu wanafikiri kwamba labda kutengana tu ni hadi mwili kwa mwili, mwanaume na mwanamke ameenda mizini. No, si hata ndani ya Biblia za kisasa si wanasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umeshazini naye. Maana kuzini watu wanafikiri tu ni kimwili. No, no. Nafsi unafikiri yeye na haja na mwili? No. Kile ambacho anahisi anapoona mwanamke anawaza, anafanya mwingine, anazini tayari, anaanza kuzini tayari, ameshazini tayari. Pia katika usemi ambao ni kitendo cha kusema kwa maneno kutaka kumdanganya mwingine, au wakati wa ndoto zilizozinishwa. Hii wakati mtu anafurahia kwa kuangalia, kwa uangalifu kumradhi, bila kujuta na bila kuomba msamaha kwa neno, kwa kuwa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na demon incubus na succubus. Maana yake ni kitu gani? Hata katika ndoto umeota unafanya tendo la ndoa, uwe mwanaume uwe mwanamke, alafu kumekucha, Umefurahia, haujutii, unaona kwamba yes, nimemweza, yes, nimempata jirani leo amekoma. Wanaume ni wengi, haya mambo yanapitia. Hey, leo kweli fulani, hey, wengine wanapeleka taarifa kwa kaka zao. Bwana, leo nimeota fulani bwana, leo ilikuwa balaa nini. Yani anaonyesha anafurahia hicho kitendo. Hiyo hali mke wako akijua, akitambua na haujutii hata kuomba hata msamaha, kwa sababu unapofanya hivi ujue kwamba ni demon ambazo zinaitwa incubus na succubus ndio ulikuwa unafanya tendo nao. Unafikiri ni nani? Unafikiri ni jirani yako aweza? No, ni demon ambazo ulikuwa unafanya tendo nao. Ni zile demon ambazo inaitwa nightmare. Sasa ikiwa umefurahia hicho kitendo, maana yake mke wako bila kwamba hata msamaha, mke wako ana haki ya kuachana na wewe tayari kiroho, ana haki ya kuachana na wewe, ili pia lipate kueleweka vizuri. Au kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu dhidi ya neno, yeye anenaye kinyume cha neno dhidi ya mjumbe, au anakubali mbegu nyingine ambayo si ya neno. Maana yake ni kitu gani? Wewe mwanamke uko na mme wako, nyote mmekubali neno la Luba, mko katika neno la Luba, mme na mke nyote mnasikiliza, mnatembea kulingana na ukweli wa neno hili la Luba. Sasa unasikia mme wako, kwa mfano, ikiwa ni mme wako anaenda dhidi ya hili neno, sikilizeni kwa makini, anaongea vibaya dhidi ya mjumbe. Mjumbe sio wa makata eza, no, mjumbe ni yule ambaye ametumwa kulingana na neno, kama vile mledi tuseme, okay? Mzaliwa wa pili anaongea dhidi ya mjumbe ambaye anatoa neno, na unasikia anasema hivi kiroho. Sikilizeni kwa makini, kiroho, mke ana haki, ikiwa ni mke, ya kutengana na anatakiwa, sikilizeni, sio kwamba ana haki tu, na anapaswa kuachana na huyo mwanaume. Aidha ikiwa ni mwanaume, kuachana na huyo mwanaume. Mke wako aidha mume wako anakuletea mafundisho mengine, aidha unaona kwamba yuko pale anasikiliza sijui wachungaji wengine ambao ni wa uongo, ambao tunajua wote ambao wako hapo. Kusikiliza itakuwa vibaya. Kwa nini unasikiliza? Hilo ndio jambo. Ana like, ana share na watu wengine, anatuma, wakati ni mafundisho, ina maana kwamba tayari anapokea mbegu nyingine ambayo ni tofauti na ile ambayo alikuwa nayo, ambayo ni mbegu ya neno la Luba. Kwa hiyo tayari amepokea mbegu nyingine, na unapopokea mbegu nyingine tayari hauko katika uaminifu. Mme aidha mke ana haki na anapaswa kuachana na huyo mwanaume aidha huyo mwanamke. Wapendwa, hizi ni sheria za neno jinsi inavyotakiwa. Neno ni pana zaidi sana, na sheria ziko za kina kweli kweli. Kwa hiyo hayo mambo mwelewe hivyo, ndugu zangu. Esombe sura yake ya 35 mstari wa pili, Esombe ambayo anaita Paulo 35:2 nasema, wake wapendeni na kuwaheshimu waume zenu kulingana na neno. Maana kuna mpendwa ambaye aliwahi kuniuliza, je, mwanamke anaweza akampenda aidha yeye anaheshimu tu? No. Kupendana ni watu wawili, sio tu mume ndio anapenda mke, na pia anatakiwa kumpenda mke wa mume wake. Sasa itakuwa namna gani hiyo ndoa ikiwa mmoja anapenda mwingine na mwingine anamheshimu tu mume? Haikuwagi hivyo. Esombe 35 mstari wa 7 inasema, waume wanapaswa kupenda na kuheshimu wake zao kama wanavyoipenda miili yao wenyewe kulingana na neno. Anayempenda mke wake kulingana na neno anajipenda mwenyewe. Hivyo ndivyo inavyotuambia Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 272 inasema kuna aina fulani za demon zinazoshikamana na mwanamke aliyeolewa na hazitaki afanye tendo la ndoa na mume wake. Yes, hapa tunaingia katika aina nyingine ya demon ambazo ni demon, kwa mfano demon za wivu ziko hapo, ambazo zinaweza zikatamani mke wako, zinaweza zikapenda mke wako, sio tu kwa jinsi alivyo mwonekano, labda kwa sababu ana kitu fulani ambacho anakitoa kiroho ambacho kinawavutia. Hiyo msikilize kwa makini. Sasa hizo demon hazitapenda kwamba uendelee na mke wako, hazitapenda kwamba ufanye tendo la ndoa na mke wako. Zitasababisha vurugu kwa sababu zinatamani mke wako. Zitapenda kwamba wewe na mke wako mwachane, ili kwamba yeye mke wako awe wa kwake. Sasa kwa sababu wao ni kiroho, hawana miili, Wanapofanya hivyo baada ya kuachana, yani wewe unaachana na mke wako, kitu ambacho watafanya ni nini? Ni kumchochea sasa mke wako aanze kujigusa yeye mwenyewe, aanze kuangalia filamu za ngono na mengine, kwa sababu anapojigusa yeye mwenyewe hizo demon ziko hapo tayari pamoja naye, nazo pia zinapata hiyo raha sasa ambayo inatokana na haya mambo yapo. Yes, kuna wanawake wengine utakuta hata anaweza kuwa hata msichana mwanamke ambaye watu wanasema ni mzuri nini, lakini bwana anapokuja kuna mara anasema no, huyu sintaki, huyu sintaki, huyu sintaki, hadi mtu anazeeka haja hakuolewa. Inaweza ikatokea pia kulingana na hizo demon ambazo ni za wivu, maana zinamvuvia kumwambia angalia hii, angalia hii, unaona kichwa chake hii, yule ndio utaolewa naye, angalia yuko mfupi, ish, yuko mrefu sana kuliko, angalia. Yani ni hivyo, kwa sababu hizo demon zinapenda huyu mwanamke au wakwa. Haya ni mambo ndugu zangu mnatakiwa kuelewa. Na haya mambo yalitokea na yalitendeka hata ndani ya Biblia. Kuna historia ya mwanamke mmoja ambaye tutasoma hapa ndani ya Tobit. Tobit ndani ya kitabu, ndani ya Biblia sura yake ya 10 mstari wa 8 hadi 9 inasema, wakati wa usiku walipotaka kumkaribia walikufa. Maana yake ni nini? Ni historia ambayo ni ya binti mmoja, mwanamke mmoja ambaye aliolewa na wanaume 7, lakini kila mmoja kwa wakati wake. Yaani anapoolewa sasa, wanataka kwenda kwenye kitanda cha ndoa ili kufanya tendo la ndoa, demon inakuja inaua mme bila kufanya tendo la ndoa. Wanaume 7, hiyo demon ilikuwa inaua kwa sababu ilikuwa inampenda huyu mwanamke na iliwaua kimaajabu, kimafumbo. Unajua demon hazina mihili, lakini zilikuwa zinafanya hivi. Sasa kukawa kijana mwingine ambaye alikuwa akitembea pia kulingana na ukweli wa neno. Sasa kuna jambo ambalo alipewa ili namna gani anaweza akafukuza hiyo demon ambayo inamsumbua huyo mwanamke na ili apate kumuoa. Na hii ndio historia ambayo tunaisoma hapa. Wakati wa usiku walipotaka kumkaribia walikufa. Na hata niliambiwa, huyu anayesema ni huyu kijana sasa, na hata niliambiwa kuwa ilikuwa demon iliyewaua, ndio maana naogopa. Demon haimzuru msichana huyo, lakini inamuua mwanaume yeyote anayetaka kumkaribia. Kwa hiyo kuna aina ya wanawake ambao wanaweza yani demon zikawatamani, zikawapenda kweli kweli. Hii ipo na zitasumbua ili kwamba huyu mwanamke asipate kukaa na mume wake. Hizo demon zipo hadi muda huu na zinafanya kazi katika ndoa nyingi sana. Sasa hiyo aina tutakuja baadaye, ila pia sasa kuna wanawake wengine ambao watawafanya waume zao washindwe hata kupumua kuhusiana na tendo la ndoa. Sikilizeni kwa makini. Katika tendo la ndoa, yaani anaweza kuwa ni mwanamke ambaye katika maisha yake hapo awali ana uzoefu sana wa ngono, maana alikuwa akitembea kulia kushoto na wanaume wengi, kwa hiyo ana experience, ana uzoefu sana katika mambo ya ndoa. Sasa wewe kama vile mwanaume umeenda kumuoa huyu mwanamke, kweli nyote mko katika eneo la luba, mwanamke atoki tena, ameshakuwa mwaminifu kwa sababu amekubali ukweli, lakini experience, uzoefu anayo. Sasa atakuonyesha mapechlets. Yaani mwanaume anakuwa kama vile kichaa hata kitandani, au style mbalimbali pamoja na kuongea nini, unakuwa kama vile yani labda ni ng'ombe ambaye amepelekwa machinjoni. Na hiyo ni hatari sana pia, maana anakutawala kweli kweli. Sasa yeye ana uzoefu, sio kwamba anafanya hivyo tena, no, lakini ule uzoefu anao. Kwa hiyo anakuonyesha namna gani inavyotakiwa. Yaani mwanaume hadi yeye mwenyewe anaanza kuogopa kumsogelea mke wake. Anasema hapa nikienda ni kidogo, kwa sababu kuna wakati ambapo anaweza katingizika hivi moja kwa moja, boom, huyo mbegu zimetoka, bam. Hey, mwanaume anapata hasira hadi anaanza kumwogopa mke wake. Maana kikawaida kabisa ni mwanaume ndiye anayetakiwa kumtawala mke wake, hata kwenye tendo la ndoa ni mwanaume ndiye anayetakiwa kweli awe mtawala. Yaani yeye ndio anamaliza, anasema yes, mke amemaliza, good good, na yeye anamalizia baadaye, anasema yes, hapa tumemaliza. Ni mwanaume ndio anatakiwa. Lakini anapokuwa tofauti, aya, ni hatari. Hiyo ni hatari, sio vizuri.
Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 273 nasema aina hii ya demon inaweza kutengwa. Ndio ile demon ya wivu ambayo inapenda mwanamke mke wako kwa mfano. Aina hii ya demon inaweza kutengwa, inaweza kufukuzwa na kuondolewa kwa uhakika kutoka kwa mwanamke. Hii kutokana na harufu maalum, yaani kipekee, ambayo demon hiyo haivumilii wala kuunga mkono. Kwa hiyo alipewa mawazo, yani huyu kijana ambaye alikuja sasa kumuoa huyu mwanamke ambaye waume zake wote saba walifariki kabla, alipewa, kuna roho wa agizo kula vitu ambaye anaitwa Munganga, ambaye alimjia akamwambia namna gani atakavyofanya ili kwamba hiyo demon ipate kuondoka na haita mzuri tena. Ndio maana tunaendelea kusoma ili mjue ni nini ambacho kiliendelea. Tobit sura yake ya 10 mstari wa 12 hadi 13 inasema, hata hivyo unapoingia kwenye chumba cha ndoa, ndivyo anamwambia. Hata hivyo unapoingia kwenye chumba cha ndoa, weka kipande cha ini na moyo wa samaki kwenye makaa ambayo manukato huchomwa ili kupata harufu nzuri ndani ya chumba. Harufu itatokea ambayo itafanya demon kukimbia mara tu inapoinusa. Hawataiona tena ikizunguka karibu naye. Hapa anaambiwa na roho wa agizo kula vitu kwamba kuna samaki mmoja wa ajabu, sio kwamba anaitwa namna gani imani, no, ni samaki wa ajabu ambaye amewekwa ndani ya vile, hawakusema ni samaki gani. Anachukua ini alafu aweke kwenye mkaa, alafu sasa harufu ingie ndani ya chumba, na yule demon atakapo nusa hiyo harufu hatakuja tena, haitakuja tena. Tobiti sura yake ya 12 mstari wa 5 hadi 6. Ndipo Nyengene huyo kijana sasa akakumbuka maagizo ya munganga, akachukua ini na moyo wa samaki wa ajabu kutoka kwenye begi lake na kuviweka kwenye makaa ya kuchomea manukato. Harufu iliyotoka ilifukuza demon ikikimbia angani hadi Jene katika Wasepongo, yani Jene ni Misri, katika Wasepongo yani Afrika Kaskazini. Ndivyo alivyofanya na hiyo demon ikaondoka. Ndipo sasa akamwoa huyo binti, huyo mwanamke ambaye waume saba walifariki. Kwa hiyo ndugu zangu, kumalizia, nikupenda kusema kwamba katika ndoa kuna mambo mengi mengi yanayotendeka, bali kati ya mambo hayo mengi ambayo yanatendeka katika ndoa kuna tendo la ndoa. Kuna tendo la ndoa ambayo ni sehemu kubwa sana katika ndoa. Kwa nini? Kwa sababu wakati mtu alipokuja katika hali hii inayoonekana ili kwamba apate kutimiza hesabu inayojulikana, mwe mlifikiri hiyo hesabu ataitimiza namna gani? Ni kupitia tendo la ndoa. Kwa hiyo tendo la ndoa ni takatifu. Hilo ndio linasababisha hesabu inayojulikana ipate kutimia, ni kupitia tendo la ndoa. Maana utakuta kuna watu wengine ambao wao wanasema kwamba we, ndani ya ndoa sio lazima tu tendo la ndoa, sio lazima tendo la ndoa, kwamba muhimu ni upendo tu. Upendo wa nini? Upendo wa kitu gani? Upendo wa nini? Upendo wa nini? Wakati sehemu kubwa ya ndoa ni tendo la ndoa, sehemu kubwa. Ingawa kweli kweli kuna mazungumzo, ushirikiano, kuna safari, heshima, mnaenda huku, mnajirusha, ni kawaida, lakini sehemu kubwa ya ndoa ni tendo la ndoa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ya ni upendo tu, mkae hivyo bila kufanya tendo la ndoa, ni nini? Upendo gani? Haiko hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa siku ya leo naona nisimamie kwanza hapa kuhusiana na hayo mawili matatu ambayo umeyasikia kuhusiana na ndoa. Usafi ni muhimu sana, maana bila usafi ndoa nyingi sana zinaharibika, na msiwe na aibu ya kuongea chochote kile ambacho mnaona katika ndoa kwamba hili haliendi vizuri. Mwite mwenzio, muongee tu, muongee kwa upole, na kila mtu achukulie kwamba ni katika lengo la kupenda kuendelea, sio kuharibu. Na hata wakati wa kuongea pia, wanaume aza wanawake, mjue namna gani mnatakiwa kuongea, kutumia maneno mazuri ambayo yasimumize mwingine wakati wa kuongea. Hili ni jambo ambalo ni nzuri zaidi sana. Kwa hiyo namshukuru Luba maana ametusaidia haya machache. Wakati mwingine tutaendelea tena sasa, labda neno likiruhusu, tutaongelea kuhusiana na mambo ya pornografia, labda aidha tutaongelea mambo ya talaka, mambo mengine yatakuja gisi neno itakavyotuongoza, na ambapo tutafunga huu mlango. Nafikiri kwamba tutakuwa tayari tumeshaongelea mambo mengi kuhusiana na ndoa. Kwa hiyo Luba anaendelea kujitukuza ndugu zangu, na ikiwa mtakuwa na maswali, bila shaka mtapata kuuliza.